Wakati wa usiku,
Na uaminifu wako wakati wa usiku.
Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda,
Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda,
na kwa mlio wa kinubi,
na kwa mlio wa kinubi.
Kwa kuwa umenifurahisha,
Kwa kuwa umenifurahisha,
Bwana, kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo yako, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa.
Mafumbo makubwa.
Mtu mjinga hayatambui hayo,
Mtu mjinga hayatambui hayo,
wala mpumbavu hayafahamu.
Wala mtu mpumbavu hawezi kufahamu thamani ya kushukuru. Mungu na alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaanza kwa kusema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni jambo jema mbele za Mungu. Ndio maana anamaliza kwa kusema mtu mjinga na mtu mpumbavu hafahamu mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mjinga ni yupi? Ni yule ambaye hamshukuru Mungu kwa chochote. Yaani yeye chochote kwake anaona ni sawa. Nilistahili kuwa hiki, nilistahili kutendewa, nilistahili kuwa hivi, nilistahili kuwa na hawa watoto, nilistahili kuwa na hii kazi, nilistahili kuwa na nyumba hii, nilistahili. Yaani mwingine anakuta anasema mimi nina akili nyingi, mimi mjanja, mimi siwezi yaani, lakini ukweli mbingu au Mungu anasema huyo mtu wa aina hii ni mpumbavu. Kwa sababu hakuna kitu tunaweza kwa akili zetu. Bwana asifiwe sana. Kila kitu unachoona umeweza au unacho ni Mungu amekusaidia. Ndio maana ni vibaya kumwambia mwingine umeshindwa kufanya hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ndiye atusaidiaye. Sasa anasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Manake shukrani na nguvu. Na unapokosa kumshukuru Mungu anaona wewe ni mjinga, anaona wewe ni mpumbavu. Ndio maana hapa anasema kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Yaani asubuhi unatangaza rehema za Mungu kwa shukrani. Mungu ninakushukuru kwa rehema zako. Mimi ni nani hata nimeamka? Wangapi walilala jana hawajaamka? Usiku tena unatangaza uaminifu wake kwamba nimeenda huku na huku, umeniepusha na ajali, umeniepusha na mabaya. Unatangaza uaminifu wako. Uaminifu wako umenifanya mimi nirudi niwaone tena watoto wangu. Wapo waliotoka hawakurudi kuona watoto wao. Wakaletewa taarifa tu, baba yako amegongwa na gari, baba yako amepatwa na hiki, baba yako amepata ajali kazini. Lakini mimi ni nani? Nimerudi nyumbani, nimeona tena familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria kama majira tuliyopitia au tunayopitia Tanzania ya kutekwa tekwa. Unaondoka asubuhi, wamekuteka majamaa juu kwa juu. Watoto, wazazi, nani, mke wako na watoto wanasubiri utarudi, utarudi. Utarudi, utarudi. Labda akapitia huko. Labda leo kazi nyingi. Wanapiga simu yako haipokelewi au haipatikani. Ndio maana anasema nitazitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Umekuwa mwaminifu kwangu kutwa nzima, umenilinda, umenitetea, umenipeleka, umenirudisha. Bwana asifiwe sana. Nimeenda shuleni, nimerudi salama. Umekuwa mwaminifu Mungu. Kwa hiyo natangaza uaminifu wako. Unamshukuru kwa maneno yako, kwa kinywa chako unatangaza uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Unakabidhi watoto kwenye skulu basi, wanaenda shuleni, hujui atakayetokea, lakini unaona wamerudi. Au unawapa tu nauli, haya chukueni nauli hizi hapa, haujui atakayetokea stand. Lakini unaona mtoto anasema nilienda shuleni, tumesoma, na anakuonyesha na homework na amerudi salama. Ni jambo la kumwambia Mungu, mimi ni nani hata naweza kufanya. Wako wenzako watoto wao hawasomi. Si kwamba hawapendi wasome, hawana cha kuwasomesha. Uwezo wote hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema nitatangaza rehema zako, nitatangaza uaminifu wako. Mungu umekuwa mwaminifu, mimi ni nani hata watoto wangu wanasoma? Hata kama sisi wenyewe ndo tuna tabia ya kujibatiza majina kwamba mimi mwanangu anasoma Kayumba, wewe ndo unaona Kayumba. Hizo Kayumba tunazoziona ndo zimetoa marais wote Toka wa kwanza mpaka huyu wa sita. Bwana asifiwe sana. Hakuna rais ambaye anatoa historia yake kwamba mimi nilianzia shule ya kitajiri. Marais wote waliopita, wote. Hata juzi nilikuwa nafuatilia Samia, anaenda kule kwao Unguja, sijui wapi Chake Chake huko, anaonyesha shule ya kawaida sana, asema hapa ndo tuliona wakati wa Magufuli ndani ndani huko wapi huko kwao huko, Nyerere mwenyewe. Lakini sisi binadamu tuna ile tabia ya kujidharau sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Unasema mwanangu asomi Kayumba, wewe ndo unaiona Kayumba. Hizo Kayumba ndo zimetoa viongozi waliotufikisha hapa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo anasoma Kayumba, uwe na tabia ya kumwambia Mungu asante. Usipomshukuru kwa Kayumba, hata akisoma international utashukuru. Utajivuna kwa hela zako kwamba mimi nina hela, mwanangu hawezi kusoma. Ndio maana unaona wengi wanajivuna kwamba mimi mwanangu hata siku moja hatasoma shule hizi za. Mwambie Mungu asante, naweza kusomesha mwanangu shule ya international. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndo Daudi anasema ni jambo jema. Ni jambo jema kumshukuru Bwana na kulihimidi jina lako ewe uliye juu mbinguni. Anasema kutangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kanisa, kama kuna vitu unaweza kufanya kwa Mungu na Mungu akakupenda, kukaa kwenye eneo hili la shukrani. Ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo, hasemi kwa mipaka kwamba shukuru kwa uzima, kwa kila jambo. Ukikosa shukrani, manake ndani yako huna moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ni moyo wa shukrani, ni moyo wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hapa nimeandika kiwango chako cha kushukuru ndivyo Mungu, kiwango chako cha shukrani ndivyo Mungu atakavyojifunua kwako au atakavyojidhihirisha kwako. Kadiri ya kiwango ambacho unashukuru Mungu ndivyo yeye atakavyojifunua kwako. Viwango vyako vya shukrani kwa Mungu ndivyo yeye atakavyojidhihirisha kwako au atakavyojifunua kwako. Nimeweka Wakorinto ile wa kwanza sura ile ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 na wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 na wa 11. Kiwango chako cha shukrani ndivyo Mungu atakavyojifunua kwako au jidhihirisha kwako. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 11. Nisomea.
Biblia inasema, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika,
Biblia inasema wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika,
wakaharibiwa na mharabu.
Wakaharibiwa na muharabu.
Basi mambo hayo yaliwapata wao,
Basi mambo hayo yaliwapata wao ili iwe mfano kwetu sisi, yakaandikwa ili yatuonye sisi wa leo
kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi, tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Tuliofikiriwa na miisho ya zamani na maisha ya wenzetu wa zamani. Mungu anachukia sana manunguniko. Mungu anapendezwa sana na shukrani. Kwa hiyo kwa kiwango chako cha shukrani ndivyo Mungu atakavyojifunua kwako. Kama umejaa manunguniko ndivyo Mungu atakavyokuadhibu. Hapa anasema wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na muharabu. Ina maana wasingenungunika wangebarikiwa na Mungu, wangetendewa mema na Mungu. Kwa sababu ya manunguniko muharabu akawaharibu. Anasema basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili yatuonye au ili kutuonya sisi tuliofikiwa na maisha ya miisho ya zamani. Manunguniko, kwa kiwango cha manunguniko ndivyo watu wanavyoharibu. Yuko mtu yeye chochote Mungu atakachofanya kwake ni kibaya tu. Wako watu wanaishi hayo maisha. Inawezekana haupo hapa, lakini ni shahidi wa hichi ninachokisema. Hawajui kushukuru kwa chochote. Awe na kidogo atanungunika, awe na kingi atanungunika. Awe nacho asiwe nacho atanungunika. Sasa anasema msinungunike kama wengine walivyonungunika, wakaharibiwa na muharabu.
Manunguniko yanashusha kiwango cha Mungu kujifunua kwako. Yanampa nafasi ibilisi kukupiga. Bwana asifiwe sana. Shukrani inamfanya Mungu ajifunue kwako. Shukrani inampa nafasi Mungu ya kujifunua kwako na kujidhihirisha. Sasa Mungu huwa hajifunui kwa mabaya. Akijifunua kwako, anajifunua kwa mema. Akijidhihirisha kwako, anadhihirisha wema wake. Bwana asifiwe sana. Na mmoja shemasi akaongea na huyo, akaondoa lile gari pale, manake harufu kali sana inaingia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba tunachukia, lakini humu tuko ndani. Hii hewa inazunguka humu. Inazunguka humu ndani. Unapochukia, unapokuwa mtu wa kunungunika, unapokuwa mtu wa kunungunika daima, Mungu anaona wewe huoni kile ninachofanya, huthamini kile ninachofanya. Hata kama nimefanya vitu ambavyo wewe unaona vidogo vidogo, ndio nimetoa mfano. Unasomesha mtoto wako katika shule hizi za kawaida, tunasema si wenyewe, lakini ndo zilizotoa viongozi, ndo zilizofikisha watu mbali sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka ushukuru. Unasema hapana, mimi mpaka nitakapoona Mungu amefanya haya ndo nitashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shukrani si kama vile tu kusimama hapa na kusema namshukuru Mungu. Unaweza ukashukuru ukasimama au ukasema na moyo wako uko mbali na Mungu. Maana mtu anaweza akasema basi mchungaji anataka sasa tusimame kanisa nzima pale. Unaweza ukapanga foleni hapo kusimama na moyo wako ndani haushukuru. Kushukuru ni ndani, kuonja ndani kwamba hiki alichofanya Mungu na stahili nimshukuru. Ndio kama vile manunguniko huwa haya humuoni mtu akasimama hivi akasema jamani mimi Mungu huyu. Ukiona hivi ni wale ambao wameharibika akili kabisa. Lakini watu wengi huwa wananungunikia ndani. Ndani huku unakuta anasikitika, ndani huku amejaa manunguniko. Usoni anaweza kaonyesha sura nyingine, katika mazungumzo akaonyesha na akasema Mungu ni mwema, Mungu huyu ni mwema sana, lakini huku ndani ananungunika. Ndani huku ana manunguniko mengi na Mungu anayaona. Anaweza mtu akasimama hata hapa akasema namshukuru Mungu kwa sababu ya hivi na hivi, lakini anashukuru mdomoni, moyoni kule ana kesi nyingi anamshtaki Mungu. Kwa nini Mungu hujafanya hiki? Kwa nini Mungu hujafanya hiki? Yaani ana kesi nyingi anamhukumu Mungu. Ni hajui tu mahakama gani azipeleke, lakini angeambiwa kuna mahakama ya kumshtaki Mungu angeshaenda na yeye, angefungua kesi. Mungu, kwa nini hili? Kwa nini mfanye hivi? Kwa nini hili hujafanya? Kwa nini hiki unakichelewesha? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni ndani, Mungu anataka ile shukrani ya ndani. Kwa hiyo manunguniko yanatoka ndani na shukrani Mungu anataka itoke ndani. Anasema kwa hiyo, anasema basi mambo hayo yaliwapata wale walionungunika jinsi ya mifano, yaliandikwa kutuonya sisi, wewe na mimi. Yaliandikwa haya kutuonya tusiwe na tabia ya manunguniko, tuwe na tabia ya shukrani, kama pale juu anavyosema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala msinungunike kama wengine. Ni jambo jema kumshukuru Mungu, wala usinungunike. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema shukrani, kiwango chako cha shukrani ndivyo Mungu atakavyojifunua kwako. Angalia andiko lingine hapo hapo. Zaburi ile ya 67 mstari wa 3 mpaka wa 7. Zaburi ya 67 mstari wa 3 mpaka wa 7. Zaburi ya 67. Zaburi ya 67 mstari wa 3 mpaka wa 7.
Biblia inasema, watu na wakushukuru e Mungu.
Biblia inasema Watu na wakushukuru wewe Mungu.
Watu wote na wakushukuru.
Watu wote na wakushukuru.
Mataifa na washangilie.
Mataifa na washangilie.
Naam, waimbe kwa furaha.
Naam, waimbe kwa furaha.
Maana kwa haki utawahukumu watu.
Maana kwa haki kabisa hutamwonea mtu, unawahukumu watu.
Na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
Na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
Watu na wakushukuru e Mungu.
Watu na wakushukuru e Mungu.
Watu wote na wakushukuru.
Watu wote na wakushukuru.
Nchi imetoa mazao yake.
Kwa nini watu wote wamshukuru Mungu? Nchi imetoa mazao yake.
Mungu wetu ametubariki.
Mungu Mungu wetu Ametubariki.
Mungu atatubariki sisi.
Mungu atatubariki sisi.
Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Miisho yote ya dunia itamcha yeye. Hapa tunaona Mungu anadai shukrani.
Kwa watu wote, sio wa kanisani tu. Kwa watu wote Mungu anadai shukrani. Na kwa nini? Sababu ya kudai shukrani, anasema nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Kwa shukrani Mungu haitaki kwa watu wa kanisani tu, anaitaka kwa watu wote. Anataka jamii yote ya watu imshukuru Mungu. Sasa niambie leo, wale wanaoongea bora ningezaliwa mbwa Ulaya, wanamshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Au wale wanaonung'unika jua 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 jua, ikinyesha mvua siku mbili tatu, mvua mvua mvua, wanaweza kumshukuru Mungu? Lakini Mungu anaonyesha wazi, anadai shukrani kwa watu wote. Kwa nini? Nchi imetoa mazao. Mungu wetu ametubariki. Mungu angeweza kuzuia nchi isitoe mazao. Unapanda vyote, utamshtaki wapi? Utaviotesha, unaweza? Unapanda, hata kama utapanda kwenye kikopo. Nasema mimi nimesomea kilimo cha kisasa, napanda kwenye vikopo. Ana uwezo wa kuzuia vikopo visioteshe. Anasema mimi sijui nimejifunza kilimo cha kisasa China huko, nina bustani natembea nayo. Anaweza kuiambia hiyo bustani unayotembea nayo hakuna kutoa chochote, na ikamtii. Unapanda vinatoka vinaungua, yaani vinatoka vinafika umri fulani vinakufa. Unaona? Lakini tunapanda vinaota. Ulime kilimo cha kisasa, ulime cha zamani, ardhi zinatoa mazao kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anadai shukrani. Kuna watu wanasema mimi nimshukuru Mungu kwa lipi? Familia yangu yenyewe ndio hii mnaiona hii hapa. Maisha yangu najua mimi mwenyewe na watoto wangu. Mungu anadai shukrani kwako. Madamu unaishi, hao watoto wanakula. Hata kama wameshindia uji wamekula. Hata kama wanashindia silesi moja mkate wamekula. Bwana asifiwe sana. Watu wote na wakushukuru. Kwa nini? Ardhi imetoa mazao yake. Kwa hiyo Mungu anadai shukrani kwa watu. Anataka watu wamshukuru. Kwa nini? Kuna nguvu katika kutushukuru. Angalia mstari wa 7 anavyosema. Anasema Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye kwa sababu ya shukrani. Yaani unapokuwa una tabia ya kumshukuru, miisho yote ya dunia itamcha Mungu. Kwa nini miisho yote ya dunia hawamchi Mungu? Kwa sababu wamepoteza baraka za shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawamwambii Mungu asante kwa ajili ya mvua, kwa ajili ya mazao, kwa sababu navuta pumzi yako bure, silipii, na kunywa maji, na kula, naishi, hata kama nabangaiza lakini naishi. Unajua ukishindwa kumshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho, hata akikupa vingi huwezi kumshukuru. Wale wote wanaosema nasubiri siku niwe na vingi ndo niwe na tabia ya kusali, ndo nitaanza kusali, hata akiwa na vingi ndo atakuwa shetani kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada huwa inaanza mtu akiwa chini. Akiwa chini. Ndio maana yeye akusema humnyanyua mnyonge kutoka mavumbini, kumpandisha. Haanzi na mtu kule juu. Ukiwa katika kidogo, Mungu anataka aone ibada ili yeye sasa akupandishe. Lakini katika kidogo haoni ibada ya shukrani kwako. Haoni ukimshukuru kwa lolote. Mimi nije kanisani, hiyo sadaka ninayo. Nani kakwambia Mungu anataka usali kwa sababu ya sadaka yako? Tunasali kama ishara ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu, kama ile Zaburi tuliyoona. Anasema nitakushukuru asubuhi, nitakushukuru nyakati za usiku, kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Asubuhi kwa sababu ya rehema zako, usiku nitakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Kwa hiyo hatusali kwa sababu tunazo sadaka, tunasali kama ni ishara ya kumrudishia Mungu ibada ya shukrani, kwa sababu asubuhi mpaka jioni umenilinda. Umenilinda kwa sababu si kwamba nilikuwa mwema, ni uaminifu wa neno lako umekufanya unilinde mpaka sasa hivi. Lakini asubuhi ni rehema zako zimekufanya mimi niwe mzima tena. Ningeweza kuunganisha huko huko kwenye ndoto. Unaota unakimbizana na nyoka. Wale nyoka si nyoka, ni mashetani. Yangeweza kukukimbiza yakakupata yakakumeza. Alafu sisi tukashuhudia tu mtu amelala haamki. Lakini kwa nini yakakukimbiza yakakukosa? Kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Anasema mimi ni Mungu mwangalizi wa roho zenu. Unapolala roho yako hailali, Mungu anaiangalia roho yako. Ni kama mchungaji anaangalia kundi la kondoo, anachunga roho zetu.
Ndio wewe unalala una relax mpaka unaona unaota ndoto. Yaani umepata usingizi mpaka unaota ndoto. Unaona na maono. Mpaka nasema haya, ngoja nikufunulie na mwanangu. Uone yanayoendelea usiku. Uone yanayoendelea ukiwa umelala. Lakini mtu anaamka hakuna shukrani. Cha kwanza anauliza baba fulani kaondoka. Kama ni mwanamke, baba fulani kaondoka, kaacha hela ya kula. Yaani hela ya kula ndio shukrani yake. Anaenda anakuta labda kaacha siku hiyo 2000. Sasa 2000 inatosha nini? Yaani wanaume wengine bwana. Yaani 2000, baba mzima anaacha 2000. Achana kwanza na kaacha nini? Kwanza mwambie Mungu asante. Ulikuwa kwangu kama kinga, ulikuwa kwangu kama mlinzi. Na kushukuru kwa rehema zako umenifanya. Fikiria usingeamka, hiyo hela ya kula ungeulizia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine ni labda ndo baba unaamka unaanza kuwaza tu, hivi leo sijui hela ya kula nitaipata wapi? Kwa hiyo unaamka na madili toka usingizini. Yaani unaamka usingizi ule usingizi wenyewe umeshajaa madili. Nasema hapa sasa ni kupiga madili hapa na fanya michakato hapa mpaka kufika saa 4, saa 4 hata hujui kwamba hiyo michakato yuko aliyekuwezesha uamke uione siku ya leo. Kwa hiyo Daudi anasema Mungu atatubariki sisi kwa sababu ya shukrani. Kuna nguvu sana ya shukrani inampelekea Mungu kukubariki. Narudia tena, kushukuru si lazima ninavyosema, tunavyosimama hapa, japo ni miongoni mwa kushuhudia matendo makuu ya Mungu, ni miongoni mwa kutangaza fadhili za Mungu katikati ya kusanyiko lake, lakini ni moyo wa shukrani. Shukrani inaanzia ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Inatoka ndani ya vilindi vya moyo. Kama ndani hakuna shukrani, unaweza kusimama hapa kama fashion tu. Waone na wewe unasali hapa. Unaweza kusimama hapo na ukamshukuru Mungu, lakini uko mbali na huyo Mungu. Uko mbali na Mungu, matendo yake unayakanyaga, njia zake umezikataa. Lakini hapo unamshukuru kwa sababu wewe angalia, mtu anaweza kashukuru hapa na kanisani haji. Sasa unajiuliza, huyu mtu anamshukuru Mungu kwa lipi? Ameuona wema wa Mungu, mbona hasali? Kwa sababu mimi ninaposema na asante Mungu kwa sababu umenilinda, lazima nitaonyesha tabia ya kuwa karibu na huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitaonyesha tabia ya kuwa karibu na huyo Mungu. Yaani unakuwa ni mtu wa matukio, umekoswa na ajali ndo Mungu nakushukuru. Kama wale jamaa wengi walikoswa na magari ndo wakasimama hapo, Mungu nakushukuru, gari lilizimika njiani. Lakini baada ya pale hawana mpango na huyo Mungu. Usimfanye Mungu kwenye matukio kwamba umekoswa koswa ndo haraka haraka. Baada ya kutambua kwamba ninaishi kwa sababu ya Mungu, anataka dumisha tabia ya shukrani kwa kufanya mapenzi yake, kwa kuzitenda sheria zake, kwa kuzishika sheria. Wako watu mashukrani yao ni mpaka tukio fulani limempata, amepoteza kitu fulani, ameharibikiwa kitu fulani, ndio unakuta anakuja na andiko, Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo. Wakati mwingine si Mungu yaliyokupata, ni mashetani yamekupata kwa sababu uko mbali na baba yako. Yameweza kukutesa kama kule tulikoanzia. Anasema waliharibiwa na Mwarabu. Si Mungu aliyewaharibu, Mwarabu aliwaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mwarabu alipata uhalali wa kuwaharibu? Walinungunika. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinungunika. Kwa nini walinungunika? Walikuwa mbali na Mungu, wakaona Mungu hafanyi, wakamnungunikia. Kwa sababu unapokuwa karibu na Mungu, Mungu anasema mtakuwa katika kuwaza nitafanya. Yaani unawaza tu hivi leo itakuwaje? Mungu atafanya. Kwa nini? Uko karibu, moyo wako umejaa shukrani kwa Mungu. Anasema huyu jana nilimtendea jambo dogo kweli, lakini amenisimulia kila mahala. Yaani amenishukuru kila mahala. Yaani kila mahala kanisimulia. Jamani huyu Mungu, jamani huyu Mungu, jamani huyu Mungu. Huyu nikimfanyia jambo kubwa huyu anaweza kafanya watu wengi wanijue. Unaona? Lakini mtu anatendewa au anaona mkono wa Mungu, hana shukrani, ni manunguniko. Kwa hiyo Mwarabu anapata nafasi anamharibu, anapoharibikiwa, nimeharibikiwa, ndo namshukuru Mungu. Yeye amesema tushukuru kwa kila jambo. Mengine ni shetani anafanya.
Kwa nini anafanya? Kwa sababu Mungu alikutendea mambo madogo madogo, wewe uliyahesabu madogo madogo, ukasema siwezi kumshukuru. Moyo wa mwanadamu unataka uone mkono wa Mungu, unataka uone Mungu anafanya, ujae shukrani. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa, ujae shukrani. Hapa nimeweka Zaburi ile ya 78 kwenye point hiyo hiyo, Zaburi ile ya 78 mstari wa 40 mpaka 43. Zaburi ya 40, Zaburi ya 78 mstari wa 40 mpaka 43.
Biblia inasema walimwasi jangwani mara ngapi?
Walimwasi jangwani mara ngapi?
Na kumhuzunisha nyikani.
Na kumhuzunisha nyikani.
Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu.
Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu.
Wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli.
Wakamwekea mpaka mtakatifu wa Israeli.
Hawakukumbuka mkono wake.
Hawakukumbuka mkono wake.
Wala siku ile alipowakomboa na mtesi.
Wala siku ile aliyowakomboa na mtesi.
Alivyoziweka ishara zake katika Misri.
Alipoziweka ishara zake katika Misri.
Na miujiza yake katika konde la Soari.
Na miujiza yake katika konde la Soari.
Amen.
Angalia hapa anaposema mstari wa 40 anasema walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani. Ameweka alama ya kuuliza ya usemi mdogo. Walimhuzunisha nyikani kule jangwani. Hao ni wana wa Israeli. Anasema wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Yaani unamwekea mipaka Mungu, unamwambia Mungu usiniingilie juu ya hela zangu. Kwa habari ya hela niache kama nilivyo. Wewe husika na moyo wako. Nitakapotaka kuja kwako chukua moyo wako na roho yako. Kwa swala la kazi zangu niache, huku mimi nina miungu yangu ya kunitajirisha. Unaona eh? Wakamwekea mpaka. Natoa mfano, si kwamba hao ndio walimwekea mpaka. Inawezekana ni wewe unafanya hivi, kwamba moyo wako umempa Mungu, umeokoka, hela yako ina mpaka, Mungu haitambui. Hana uhalali na hela yako, wala hutaki ahoji juu ya mapato yako. Inawezekana hela yako umempa Mungu, lakini roho yako hujampa Mungu. Ndio unaona mtu ana uwezo wa kutoa, lakini hana uwezo wa kuacha dhambi. Kutoa anatoa, lakini dhambi na yeye ni marafiki. Manake Mungu, hela nitakupa, kinachopatikana kwenye kazi yangu nitakupa, lakini kwa swala la moyo wangu uwe safi, hii niachie, mpaka wako hapa, usiingilie moyo wangu. Haya ni maamuzi yangu. Wewe hujawahi kuona mtu anakuambia usiniingilie kwenye maamuzi yangu, niache kama nilivyo? Na unakuta ni mtoto wako anakuambia hivi, haya ni maamuzi yangu baba, nimekwambia, au mama, nimekwambia, usiniingilie huko. Ndio wako watu wanamwekea Mungu. Hawa waliona ishara za Mungu kule Misri, waliona kabisa kwa mkono wa Mungu wanatoka Misri, lakini kufika tu jangwani wakasahau yote. Anasema wakamwasi jangwani mara ngapi? Manake mara nyingi, na kumhuzunisha nyikani. Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mipaka mtakatifu wa Israeli. Hawakukumbuka mkono wake wala siku ile alipowakomboa na mtesi. Mtesi wao alikuwa Farao aliyewatumikisha na mizigo mizito, wakasahau yote. Angalia mstari wa 43 anasema alivyoziweka ishara zake katika Misri na miujiza yake katika konde la Soari. Waliona upande wa wenzao kuna giza, upande wao kuna nuru. Wewe mwenyewe ni shahidi. Unaona kabisa nyumba ya pili kuna mabaya, wanapigwa na shetani kila siku. Kwako hakuna kibaya kinachotokea. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba Mungu analinda maisha yetu, Mungu analinda familia yako. Unasikia tu mabaya kwa wengine, wewe mwaka mzima hakuna unachopitia. Magari haya ya wenzako wanasafiri nayo yanaharibika au yanawafia huko au wanapata ajali, wanafukuzwa na kazi. Wewe hujawahi kupata ajali, hujawahi kuachishwa kazi. Unasema ni haki yangu tu, yaani mimi ni dereva makini. Unaona eh? Madaladala haya tunapanda, wengine wanabinuka nayo, wewe hujawahi kubinuka nayo. Kwa hiyo unasema unaona kabisa huu ni muujiza. Hivi tangu Januari mimi kila siku kazini na gari, kila siku mara bodaboda, mara bajaji, mara daladala, kila siku, lakini hata siku moja wala kutikisika.
Sasa hawa waliona miujiza Mungu aliyoifanya Misri, waliona matendo yake, lakini wakamwekea mipaka, wala hawakuzishika amri zake. Anasema waliziweka ishara zake, aliziweka ishara zake katika Misri na miujiza yake katika konde la Soani. Kwa hiyo waliona miujiza yote, walikula mana, waliona maji yakitoka kwenye mwamba, jiwe kabisa. Musa anaambiwa na Mungu, piga jiwe hili litatoa maji. Anapiga maji anatoka bomba kabisa choo kwenye mwamba. Lakini bado wakarudi nyuma, bado wakamdhihaki. Kama hapa mtu anayesali hapa ameshuhudia miujiza mingi sana. Bwana asifiwe sana. Lakini unakuta amejaa manunguniko. Hata ile kusema tu mimi namshukuru Mungu hata kuijua madhabahu hii. Pengine ningekuwa na mimi nalishwa keki kama wenzangu. Pengine na mimi ningekuwa nanyweshwa mafuta kama wenzangu. Mimi ni nani Mungu hata ukanipa ufahamu wa kujua ukweli nikakaa kwenye neno lako. Wale wanaolishwa keki na mafuta wale ni akina nani? Na mimi ni nani hata ukanitenga na mafuta, ukaniweka mahali ambapo najifunza kweli. Mtu anasema tu yani hapa naona wanashuhudia wenzangu. Naona wanapokea wenzangu tu, si wengine, sijui ndio kundi gani. Ina maana maombi yote ya mfungo wa siku 21, ina maana Mungu kawatendea hawa tu. Wako watu wana maswali haya. Hasemi tu hivi ukamsikia, lakini ndani ya moyo tunapomaliza mfungo watu wanashuhudia mfungo ule. Anasema maana ule mfungo wote Mungu ulimuona huyo. Mbona na mimi niliomba na nilimaliza na shukrani na nikatoa na sadaka. Manake kakosa moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye moyo wa shukrani anapoona wengine wametendewa, anasema zamu yangu inakuja. Asante Mungu kwa sababu zamu yangu inasogea. Umemtoa na huyu na huyu umemtendea, najua na mimi nimesogea. Unaona eh? Haleluya kanisa. Moyo wa shukrani ndio moyo unayompendeza Mungu. Hawa walinungunika. Walimjaribu Mungu wa Israeli. Mungu hapa amesema Mungu mtakatifu. Wakamjaribu Mungu mtakatifu. Wakati waliona ishara zake, waliona miujiza yake. Kwa hiyo Mungu anachukia manunguniko, anapendezwa na moyo wa shukrani. Hawa kilichowafanya wamjaribu Mungu, sio tuseme ni ukengeufu wa mwanadamu, kwa sababu waliona kabisa mkono wa Mungu nje nje ukiwatoa Misri. Maana kila kitu Musa alikuwa anasikiliza kwa Mungu, kila kitu, kwamba chinjeni ndama, kuleni nyama, msivunje mifupa, fanyeni hivi, mpaka wanaondoka kwenye mikono ya maadui yao, ni Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Kufika tu jangwani wakaanza mizaha. Musa, bora tungebaki kule nyuma. Kule kulikuwa na makaburi. Umetuleta tufe huku na maji. Mungu akasema wana shida ya maji, piga mwamba. Ni maji ikatoka mpaka ya kufulia, mpaka ya kunywesha wanyama wao. Wanaona kabisa huyu ni Mungu. Ni mwamba unatoa maji. Musa, tumechoka hiki chakula kidhaifu. Kule Misri tulikuwa tunabadilisha siku nyingine kitimoto, siku nyingine samaki, siku nyingine sangala. Mungu akasema shida ni hiyo, nitaleta nyama. Akaleta kwale. Wanaona kabisa miujiza hii ni Mungu, lakini akanungunika. Wako watu hapa wameona miujiza mingi, na wengine sio wameona kwa watu, wameona ikitendeka kwake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini kabaki na manunguniko, kwa sababu Mungu hafiki tu akafanya pa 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 vyote. Huwa anaanza na kimoja, anafanya pap. Labda ulikuwa mtu wa dozi, kila siku wewe ni dozi, kulala mpaka umeze dawa. Anakomesha ile, tangu umeingia hapa amekomesha kuumwa umwa. Anasikilizia hivi, ameelewa kama nimeondoa magonjwa. Anakuta yani mimi ni kweli Mungu ameniponya sasa hivi si umuhimu kama zamani, lakini kuna mambo bado hajakamilisha. Una agano naye. Ulimpa nini mpaka unataka akamilishe? Bwana asifiwe sana. Mwenye moyo wa shukrani anasema Mungu, mimi ni nani? Nimeingia hapo umekomesha magonjwa kwangu. Mimi ni nani? Hali nimekuta wagonjwa bado wengine wanaendelea kuumwa. Kwa nini umeniona mimi? Ni nani? Kwa hilo tu anamtukuza. Kwa hilo tu, bila kuangalia hayo mengine. Hilo moja tu analibebea kidedea hilo. Mungu, wewe ndio ulifanya hili. Wewe ndio ulifanya hili. Yaani kila watu wanapomwambia wewe pale hakuna kitu, anasema mimi lakini pale ndo nilikomeshewa magonjwa. Mimi pale ndo nilipataga mtoto. Mimi pale ndo nilimwona Mungu kwenye elimu. Mimi pale ndo nilibadilishiwa maisha yangu.
Unaona, kwa kimoja tu amekishikilia, ni rahisi sana Mungu kufanya na yale mengine. Lakini kimoja alichofanya ni kama hujaona. Una ndoto zako huko ndani kubwa, unataka kumiliki dunia yote. Unataka akamilishe yote haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ukiwa hivi unakuwa si sawa mbele za Mungu. Nataka niende mbele. Nataka niende mbele. Nini kusudi la shukrani? Kwa nini Mungu anataka tushukuru? Andika nini kusudi la kushukuru. Nini kusudi la shukrani? Joto limeanza, lakini jipe moyo, vumilia, uko mbele za Bwana, ni sadaka yako, ni dhabihu yako kwa Mungu, kuliko waliokaa kwenye kiyoyozi lakini wako kwenye nyumba za uovu, wapo kwenye bar, wapo kwenye madansi huko. Wewe uko sehemu sahihi sana, hata kama kuna joto. Nini kusudi la kushukuru? Kwa nini tushukuru? Kushukuru ni kutambulisha, ni kumtambulisha Mungu ndiye chanzo cha baraka zote. Unaposhukuru unamwambia adui kwamba Mungu ninayemshukuru ndo chanzo cha baraka zangu zote, ni huyu Mungu. Yaani yeye ndo sababu ya mimi kuwa hivi, ndo sababu ya mimi kuwa na mke, ndo sababu ya mimi kuwa na watoto, ndo sababu ya mimi kusoma, ndo sababu ya mimi kuwa na kazi, ndo sababu ya mimi kuishi. Huyu ndo maana namshukuru. Nini kusudi la kushukuru? Namba moja ni kumtambulisha Mungu kwamba ndiye chanzo cha baraka zako zote. Kila unachoniona ninacho ni wewe Mungu umenipa. Sio anasema mimi kwa sababu nilifanya kazi kwenye kampuni ya Wajerumani nikalipwa mshahara mkubwa nikajenga nyumba. Wako wenzako walifanya kampuni za Wajerumani wakalipwa dola na hata nyumba hawakupata. Dola yao waliishia matatizo tu. Akipata dola mama anauma, akipata dola mtoto anauma, akipata akilipwa, yani amejikuta ni mtu wa kutatua matatizo mpaka na staff. Na kina mgongo akalipwa kidogo kidogo. Wewe mwambie Mungu ndio umenifanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kushukuru, kusudi la kushukuru ni kumtambulisha Mungu kwamba wewe ni chanzo cha baraka zangu zote. Tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7.
Tasoma.
Korinto wa kwanza 4 mstari wa 7.
Maana ni nani anayekupambanua na mwingine?
Ni nani anayeweza kukupambanua na mwingine?
Nawe una nini usichokipokea?
Nawe mwanadamu una nini usichopewa?
Lakini huwapo ulipokea, wajisifia nini?
Sasa kama ulipewa na Mungu unajisifu wapi?
Kana kwamba hukupokea.
Kana kwamba hukupewa na Mungu, yani ni kwa akili yako umepata.
Amen.
Umeelewa hapo? Mstari mmoja lakini una maana sana. Anasema maana ni nini? Maana ni nani anayekupambanua na wengine? Nani anaweza kumfananisha Mungu na mtu mwingine na kitu kingine? Nawe una nini usichokipokea? Yaani kila ulicho nacho umepokea kutoka kwa Mungu. Unaamini hilo eh? Wanadamu tunaamini hilo, maana sisi tuna tabia ya kujihesabia mimi kwa sababu nilifanya hivi, kwa sababu nilisoma. Wewe wako wenzako walisoma na hawana. Kwa sababu nilifanya hivi. Yaani usiwe na kwa sababu. Yaani chochote ulicho nacho ni Mungu alikupa. Kwa hiyo ninatakiwa nimshukuru kwa sababu ndo amenipa. Wewe kwa mfano unazaa kwa operation, lakini unapata watoto. Wako wenzako wanazaa kwa operation wanapoteza watoto. Usiseme mimi kwa sababu naendaga kwenye hospitali nzuri, naenda kwa madaktari bingwa wa wazazi, ndio maana unaona pamoja na operation lakini watoto wangu na ni Mungu anakupa. Yaani Mungu kakusudia, chukua hao watoto. Hata kama watakuchana chana, huyu mtoto ni kwako, hata kufa. Usijisifu kwamba mimi nazaa kwa kawaida, mimi hodari. Yaani mimi nikifika hospitali daktari akisema tu push, tayari nisha push. Na ukaangalia chana chana ukaona wazembe. Ni Mungu amekupa hiyo nguvu ya kupush. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa anasema nawe una nini usichokipokea? Ameweka alama ya kuuliza kabisa. Una kitu gani mwanadamu ambacho upokee kwa Mungu?
Shati ulilonalo usiseme hela yangu nimenunua. Mungu alifanikisha ukapata hela ukanunua shati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndo maana ya kusema watu wote wakushukuru Mungu, kwa sababu kila tulicho nacho Mungu ni sababu. Ndo maana ya lile neno kwamba kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Kama si mwanadamu, kama si Mungu mwanadamu na aseme sasa. Hatuna kitu ambacho tunaweza. Hata mahodari, mtu anasema mimi hodari kwa kitu fulani, mimi jambazi sugu, mimi sijui nini nini. Ni Mungu tu anakuokoa. Ana uwezo wa kukubananisha ukapigwa marisasi ukafa. Sasa wanadamu hawaelewi. Yaani Mungu huwa anasubiri pengine huyo mtu baada ya kufanya huo ujambazi akaona hakuna faida atanirudia. Kwa hiyo anasababisha unaenda unarudi. Unaenda, pengine kuna siku atatambua ninachokifanya si kizuri atanirudia. Ndio maana anaposema na kuacha dakika moja mabaya yamempata. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme hiki kwa nguvu zangu, mimi ninajitahidi, mimi ninajua sana kufanya biashara, mimi nachanganua sana biashara, mimi sijui nimesoma elimu ya biashara. Hakuna tusichokipokea kwa Mungu. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nani wa kumfananisha Mungu na mwingine? Nini utamwambia Mungu kwa sababu wewe unalingana lingana na shetani au unalingana lingana na bosi wangu? Hawafanani wala hawalingani. Vyote ni kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumfananisha Mungu na kitu kingine. Yeye anabaki Mungu, ni peke yake anayestahili kushukuriwa, anayestahili kuambiwa asante kwa kila kitu. Nawe ni nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifu nini? Kama ulipewa, unajisifu nini? Kumbe tunatakiwa tutambue hichi chochote nilicho nacho nimepewa. Sasa kama nimepewa, sitakiwi nijisifie. Ni Mungu amenipa, wa kumpa sifa, wa kumpa shukrani aliyenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyenipa ndo nimsifu, aliyenipa ndo nimshukuru, aliyenipa elimu, aliyenipa akili za kusoma. Wenzako walikuwa na akili, walisoma, lakini uwezo wao ulikuwa chini, wakaishia mahala fulani. Wewe ukaendelea mpaka degree. Mungu amekupa hizo akili. Sije ukajipambanua, sije ukajisifia. Wa kushukuriwa ni Mungu. Kwa hiyo namba moja nimesema nini kusudi la shukrani? Ni kumtambulisha Mungu ndiye chanzo cha baraka zako. Hapo hapo kwenye chanzo cha baraka zako tuangalie andiko. Tuangalie andiko kutoka kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi 4:6 mpaka 7. Wafilipi.
Nitasoma. Msijisumbue kwa neno lolote,
Usijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba,
bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
haja zetu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
itawahifadhi mioyo yenu
itawahifadhi mioyo yenu
na nia zenu katika Kristo Yesu.
na nia zenu katika Kristo Yesu. Angalia, anasema kwa kila jambo usijisumbue. Yaani hutakiwi uwaze kwamba hivi namshukuruje Mungu juu ya hili, ni yeye amekupa. Hivi nawezaje kumwambia Mungu asante kwa ajili ya ndoa nilionayo? Mimi si ndo nilitafuta huyu mwanamke, ni Mungu alikupa. Bwana asifiwe sana. Hivi namwambiaje Mungu asante kwa biashara hii? Mimi si ndo nimeomba mtaji kwa baba mkubwa, sijui kwa bosi wangu ndo nikafungua hiyo biashara. Ni Mungu, ni Mungu amekupa. Ndio maana ya kusema kwa kila jambo, kwa kila jambo usijisumbue. Maana ujue tu hichi ni Mungu. Hutaki kujisumbua kwamba hiki sijui ni kwa kila jambo mwambie Mungu asante. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Hiyo ndio nguvu ya shukrani. Unapokuwa na tabia ya kushukuru, unakuwa na amani nyingi. Mungu anakuhifadhi wewe. Kwa nini? Kwa sababu una shukrani katika Kristo Yesu. Anasema mioyo yenu itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Twende pointi ya pili. Nini kusudi la kushukuru? Nini kusudi la kushukuru? Namba 2, andika, kushukuru inatunza uhusiano wako na Mungu. Shukrani inatunza uhusiano wako na Mungu. Kushukuru kunatunza uhusiano wako na Mungu. Mithali sura ya 3 mstari wa 23 mpaka wa 25. Kushukuru kunatunza uhusiano wako na Mungu. Mithali 3:23 mpaka 25.
Tasoma. Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautajikwaa. Ulalapo hutaona hofu,
Ulalapo hutaona hofu,
naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu.
utalala na usingizi wako utakuwa mtamu.
Usiogope hofu ya ghafla,
Hautaogopa hofu ya ghafla,
wala uharibifu wa waovu
wala uharibifu wa mashetani utakapokujilia.
utakapofika. Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako,
Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako,
naye atakulinda mguu wako usinaswe.
naye atakulinda mguu wako usinaswe.
Amen.
Anasema ndipo utakapokwenda katika njia yako salama. Yaani unaenda kwa usalama katika maisha yako, unaenda kwa usalama katika kazi yako kwa sababu ya shukrani. Shukrani inafanya mahusiano yako na Mungu yadumu, inadumisha uhusiano na Mungu. Ndio maana hapa anasema utakwenda katika njia yako salama. Manake maisha yetu tuko safarini. Safari ya maisha yako inakuwa salama kwa sababu una tabia ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Salama, wala mguu wako hautajikwaa. Hautajikwaa. Ulalapo hautaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu hautakufikia. Kwa nini? Nina tabia mimi ya kumshukuru Mungu. Namshukuru ninapolala, namshukuru ninapoamka. Unalala salama. Maisha yako ni safari. Unaenda maisha yako salama, hauna cha unachoogopa kwa sababu umejenga tabia ya mahusiano mazuri na Mungu. Umejenga uhusiano na Mungu kwa shukrani. Kwa hiyo hapa nimesema shukrani inatunza mahusiano yako na Mungu. Twende tuangalie Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka wa 14. Zaburi inatunza uhusiano wako na Mungu. Shukrani inatunza mahusiano yako na Mungu. Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka wa 14.
Biblia inasema, nimrudishie Bwana nini
Nimrudishie Bwana nini
kwa ukarimu wake wote alionitendea?
kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Nitakipokea kikombe cha wokovu
Nitaokoka
na kulitangaza jina la Bwana.
na nitatangaza matendo ya Bwana aliyenitendea.
Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana,
Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana,
na mbele ya watu wake wote.
na mbele za watu wake wote. Angalia, Daudi anajihoji mwenyewe, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu huu alionifanyia? Kwa hiyo si kutoa sadaka, si kusimama mbele tu, bali mimi mwenyewe nitadumisha mahusiano yangu na Mungu. Ndio maana mimi nashangaa mtu anashukuru wakati mahusiano yake na Mungu yako mbali. Ni kama unamsanifu, unajua kwamba unaelewa Mungu kwamba wewe ndio unayenilinda, ndio unayenitunza, lakini nashukuru uliniokoa na ile ajali, lakini sitaendelea na mahusiano na wewe. Nimekuja tu nikushukuru, achana na mimi. Ndio kama wale wakoma 9, 10, 9, 10, mmoja tu ndo akarudi. Wale 10 wakasema, Mungu tunajua umeshatuponya kwa sababu ndio ulituambia tukajionyeshe kwa makuhani, umeshatuponya. Kwa hiyo hatutaki tena kuendelea na mahusiano na wewe. Angalia yule mmoja akasema, hapana, narudi. Nitabaki na urafiki na huyu Bwana. Nitadumisha mahusiano yangu na huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu wengi anajua kabisa Mungu ndo anayeniokoa. Mungu ndo sababu ya mimi kuwa hivi, ndo sababu ya hii kazi, ndo sababu ya hii biashara. Lakini mahusiano na huyo Mungu hamna. Bwana asifiwe sana. Ifikiria mimi ndo baba wa nyumba. Pale ndani nina watoto wanne. Nimeleta magauni manne, au labda kuna wa kike na wa kiume wanne, watatu wa kike labda mmoja wa kiume, au watatu wa kiume mmoja wa kike. Wote nimewaletea nguo. Na wote wakaja, baba asante kwa nguo, baba asante kwa nguo, baba asante kwa nguo. Baada ya dakika chache, wewe nifulie viatu vyangu. Nasema niko busy sana baba, kwa kweli viatu hivi mwangalie fulani. Namgeukia na yule mwingine, wewe nioshee nguo zangu. Nasema baba, yani nimebanwa sana, nimebanana. Hebu mpigie fulani. Nageukia wote, yani kila mmoja anatoa uzuri. Alafu wanakoswa na kitu fulani. Mimi najitokeza pale na wanusuru. Ah, baba asante sana. Unajua yule mwewe alikuwa tulalue wote. Tukashangaa tu ukapiga kelele, acha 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 acha. Ah, tunashukuru sana. Baada ya pale tuko busy na mambo yetu. Hivi wewe unajielewa? Ndio wako watu wanaishi. Yeye akikoswa utamwona hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilikuwa naenda Mbeya, gari kitonga likataka kuniacha. Baada ya hapa atakapoonyesha kisogo, amegombana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi naonaga michezo inayofanyika. Yaani unaona kabisa huyo anayeshukuru, hana cha mkesha, hana cha ibada, hana cha nini. Yaani yeye amekoswa huku atakuja. Ndio maana wengine tunawashangaa. Yaani mwingine unaona mgeni kabisa, subiri atakachosema. Nilipoteza milioni 35. Baada ya hapo akichomoka amechomoka. Sasa watu kama hawa ni kama hawajui wanachokifanya, ni kama vipofu. Kwa sababu Mungu umeshatambua ameninusuru. Angalia Daudi anachosema. Hasemi tu nimekushukuru Mungu kwa sababu nimekuletea hela hii. Mstari unaofuata anasema nitakipokea. Yaani kuonyesha mimi sasa nakushukuru wewe, nitapokea wokovu. Yaani nitabaki mwaminifu, nitabaki nimeokoka. Nikurudishie nini kwa kuniokoa na simba Sauli? Kukurudishia kwangu shukrani yangu, nitabaki mimi niokoka, nitabaki nimeokoka. Unaelewa hiyo eh? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kuziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Nitatangaza jina lako. Manake nitakushuhudia, nitawafanya wengine wakujue. Hiyo ndio shukrani ambayo Mungu anaitaka. So kusimama tu hapa mwisho hapa mahusiano na Mungu tofauti. Ni kama bora hata usingeshukuru. Sasa fikiria nimewanunulia wale nguo mfano niliotoa, alafu kufanya vya kwangu hawataki. Alafu mwewe anataka kuwanyakua, nimekuja tena nimepiga kelele, wote wamerudi, baba asante. Yaani ule mwewe alikuwa tubebe na makucha. Baba asante sana. Baada ya pale napata hakuna mmoja anayehangaika na mimi, wako busy. Kwa hiyo wasubiri tena nikiwapata, baba tunashukuru. Yaani jana koswa koswa kidogo nife, baba asante sana. Baada ya hapo, hii si sawa. Hii sio shukrani, ni makufuru wakati mwingine. Kama najua Mungu ndo ananifanyia, kwa nini nisibaki naye? Bwana asifiwe sana. Unajua alinifurahisha yule binti aliyerudishwa Msukule. Akasema hivi, mchungaji, fikiria babake ni mtumishi Moravian, sijui Moravian, sijui kanisa gani. Mtumishi Moravian, babake mzazi ni mchungaji Moravian. Lakini ananiambia mchungaji, nilikuwa nawaza narudi nyumbani nitasali wapi? Yaani si kwamba nitaenda kanisa moja kwa moja, namuuliza Mungu nitasali wapi? Anasema mara mbili Mungu amenionyesha pa kusali. Ni kanisa ambalo baada ya kupata hili tatizo nikaenda nikaombewa. Mungu ameniambia nikasali pale. Angalia, yani angekuwa asiye na shukrani, angesema sasa umeshaniponya, narudi kwenye ibada za baba na mama. Yeye alitaka aambiwe na Mungu, nataka nibaki na wewe Mungu, nisikupoteze. Nasali wapi? Ananiambia mara mbili Mungu ananifunulia hilo eneo kwamba niende. Nikamwambia sehemu gani? Maana kuna mchungaji mmoja tuliombea hapa mapepo yalimsema, anasema sio yule yule aliyeniambia nimpe 300,000 aniombee, sio yule. Kuna mwingine huyo kanisa limechoka choka tu. Ndio Mungu ananifunulia niende hapo. Kwa nini anatafuta mahali pengine wakati baba ni mchungaji? Anataka mahusiano yake na Mungu yasiharibike. Ndio Daudi anachokisema hapo, shukrani yangu kwako si hela. Sikusimama mbele ya watu tu. Kweli nimekutangaza, watu wamejua umenitendea, lakini nitapokea Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lako. Yaani wengine nao wakujue. Nitawaambia jamani Yesu anaponya. Jamani Yesu anaokoa. Jamani Yesu anabadilika. Mnaniona mimi nilikuwa msherati. Nilikuwa kahaba. Yesu kanibadilisha. Unaona, unatangaza kwa kujionyesha mfano we mwenyewe. Nilikuwa mlevi mimi, sasa silewi. Hiyo ndio shukrani. So nilishamtolea Mungu shukrani. Mchungaji anataka nini? Nilishamtolea shukrani. Kwa hiyo niache mimi niendelee na ukahaba. Niendelee na ulevi. Niendelee na tabia mbovu. Shukrani za hivyo ni kama tunamsanifu. Kwa sababu lengo la Mungu kutuokoa tubaki wa kwake. Hakuokoi tu usimame hapa na hela zako. Anakuokoa ubaki kuwa wa kwake. Yaani shukrani ni kwamba anajitambulisha kwako kwamba mimi nipo ndo niliyezuia hili. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kulikuwa na vijana wawili walikuwa wanashukuru hapa. Wanasema wakati tunatoka mkoani gari letu lilitaka kuwaka moto. Sio kufika mahali fulani gari letu kafanya nini? Kufika mahali, yani njia nzima wanapambana na mashetani mpaka tumefika. Baada ya hapo wako busy na dunia. Wako busy na Dar es Salaam. Hakuna cha mkesha wa idara ya vijana, na ni viongozi tumewapa mpaka uongozi. Hakuna cha ibada za katikati basi hata kwa siku moja moja. Hakuna cha mkesha wa Ijumaa, wako busy na dunia. Alafu wanarudi tena wanasema, mchungaji, unajua tumeibiwa Kariakoo. Tunamshukuru Mungu tumeenda tumefanya kazi ya bure. Tunamwamini Mungu. Wewe Mungu umeshajua ndo aliyekunusuru na mabaya, umefika kwake. Dumu naye, dumisha mahusiano. Yaani unarudi kwa sababu umefanya kazi hujalipo, namshukuru Mungu. Najua yeye ataziamuru watanilipa tu. Hii si sawa. Hakuna wokovu wa hivyo. Hakuna shukrani ya hivyo, ni kama usanii. Manake ungelipo tusinge kuona hapa. Sasa zimekamatwa. Nasema sasa huyu Mungu natanguliza sadaka ya shukrani. Yaani kama unamuhonga azileti. Yeye moyo wako ndo wa thamani. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo naona vitu vinaendelea ni kama watu hawajui. Tuangalie Daudi anasema mimi nitapokea kikombe cha wokovu. Nitadumu na wewe, nitabaki na wewe. Nitasimulia matendo yako, nitatangaza jina lako. Haleluya kanisa. Ndo nguvu ya shukrani, ndo Mungu anachokitaka. Ndio maana anasema shukrani inatunza mahusiano yako na Mungu, ni kutunza. Inatunza uhusiano wako na Mungu. Tumeona kwenye Mithali 3:23 mpaka 25, lakini tumeona Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka wa 14. Twende pointi ya tatu, karibu na maliza. Nini kusudi la kushukuru? Namba 3, andika. Kushukuru kunamshusha adui. Unamshushia shetani hadhi yake ti, alafu unamuinua Mungu. Kwa shukrani inamshusha adui, inamuinua Mungu. Inamshusha shetani, inamuinua Mungu. Zaburi ya 47 mstari wa 5 mpaka wa 9. Zaburi ya 47 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Tasoma. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe.
Mungu amepaa, manake ameinuliwa kwa kelele za shangwe.
Bwana kwa sauti ya baragumu.
Bwana ameinuliwa kwa sauti ya baragumu.
Mwimbieni Mungu, naam, imbeni, mwimbieni mfalme wetu.
Mwimbieni Mungu, naam, imbeni, mwimbieni mfalme wetu.
Naam, imbeni.
Naam, imbeni.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Imbeni kwa akili. Unaona, shukrani inampaisha Mungu. Ndio maana kusema kwenye namba 5 hapa, anasema Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Unapomshukuru unamuinua Mungu, unamshusha shetani. Yaani unamwambia shetani, Mungu wangu amefanya, Mungu wangu ameonekana, Mungu wangu ametenda. Wewe umehaibika, ulioyapanga hayajawa, ulioyatarajia hayajawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kelele zako za shangwe Mungu anapaa juu.
Unakuwa umemwinua Mungu, unakuwa umempaisha. Alafu shetani ameshuka, amehaibika. Fikiria watu wawili wanapambana, mmoja anapambana kukuokoa, mmoja anapambana kukuangamiza. Alafu huyu anayepambana kukuokoa amekuokoa. Baada ya kukuokoa unaanza kumwimbia nyimbo za sifa. Unajua huyu aliyekuwa anapambana ufe anatafuta pa kuweka uso wake. Maana anajua kabisa hizi nyimbo na mimi ningemwokoa ningeimbiwa mimi. Unatunga nyimbo, unamwimbia nyimbo, yani huyu aliyekuokoa atajisikia amani kwamba jamaa ameshinda, mimi ndo mwamba. Sasa maisha yetu shetani anayawinda kila siku. Anatamani tufe, anatamani tuzikwe tukiwa hai. Mungu anatulinda kila siku. Unapomwimbia sifa au unapomshukuru ni kama unamuinua Mungu dhidi ya shetani. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema sifa, shukrani inamshusha adui, inamuinua Mungu. Inamshusha shetani, inamuinua Mungu. Ndio maana kwenye Ufunuo kitu kama hiki, Biblia inasema umeanguka, umeanguka ewe joka la zamani. Kuna maneno anatamkiwa shetani pale kwamba ulioyataka yajawa, ameorodheshewa vitu vingi alivyokusudia. Ulikuwa malaika sijui wa sifa, umeshushwa mpaka kuzimu. Ulijiinua mpaka juu, umeshushwa mpaka kuzimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa moyo wa shukrani. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, Mungu anainuliwa, shetani anashushwa. Angalia kitabu kile cha, naenda haraka haraka ili tupate na muda wa kuomba. Zaburi ile ya 100 mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi ya 100 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Tasoma. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake,
ndiye aliyetuumba na sisi ndio kazi, ndio watu wake,
tu watu wake na kondoo wa malisho yake,
tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru,
nyuani mwake kwa kusifu,
nyuani mwake kwa kusifu.
Mshukuruni, lihimidini jina lake,
Mshukuruni, mlihimidi jina lake,
kwa kuwa Bwana ndiye mwema,
kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele,
rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
na uaminifu wa Bwana ni vizazi hata vizazi. Nini Mungu anataka kwetu? Tuingie mbele zake kwa shukrani. Malangoni mwake, manake unapoingia kwenye maombi, unapoingia katika ibada, uwe na moyo wa shukrani. Usianze kuangalia mbona mimi hajafanya kile, mbona nilichotarajia sio, mbona mimi namuomba kama hanioni. Yaani kuna watu najua mpaka unachukia. Yaani yeye ni Sasa wewe uwe na katoto kila siku kananungunika pale nyumbani kama hujakalamba bakora. Wako watu hivi wao wakiingia nyumbani mwa Mungu ni panauma hapa, hapa mgongoni kama nimekaliwa. Wakati mwingine ni afya yake tu haina mazoezi, amejiweka ovyo ovyo. Mwili sasa unakuta damu zinashindwa kufanya kazi vizuri. Lakini hapa kama hapa sijui sipumui vizuri. Muulize mara mwisho umefunga lini? Kwa kweli kwenye kufunga mimi amenishinda. Sasa utakosaje kukosa kushindwa kupumua kama ufungi? Maana yake mirija imejaa mafuta. Sasa Mungu anataka tunaingia nyuani mwake, hatuangalii matatizo tulionayo. Haya usiangalie. Anataka moja kwa moja elekeza macho yako kwamba Mungu huyu ninayekuja kumwabudu anaweza kubadili historia makesha mamoja. Yaani makesha ya usiku mmoja ana uwezo wa kubadili historia yako. Kwa hiyo unakuwa na moyo wa kuchangamka, unakuwa na moyo wa shukrani, yaani kana kwamba una vyote. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine unakaa kanisani hapa mpaka unasahau kwamba una shida. Baada ya kutoka ndo unasema hivi nadaiwa eh. Kwa nini? Kwa sababu umeikuja kwa babako umejiachilia.
Lakini mtu anakuta somo linaendelea hapa, akili yote ipo kwa mangi. Hivi unga ule sijalipa, sukari na maandazi yenyewe hayajauzika. Kwa hiyo nafikiri anakusikiliza mchungaji, kumbe kahamia yuko kwa mangi. Yaani pale sijui nitamwambiaje. Mpaka shetani linampa ya kusema hapo hapo. Maana linaona huyu hayupo ibadani, mfundishe, anamfundisha. Sasa wewe yule muongope, mwambie umeibiwa hela kanisani. Ndio anaondoka hapa, nilienda kanisani. Yaani makanisa mengine bwana, si nimeibiwa. Kapewa pale pale, wakati wenzake wamejiachilia kwa Mungu. Wamesha, yani kwenye uwepo. Kwa nini Petro alisema Bwana mahali hapa nitajenga vibanda vitatu? Alikutana na furaha isiyo ya kawaida. Lakini Petro alikuwa ni mvuvi. Na unajua Petro aliwahi kukutana na Bwana akamwambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kwa nini pale aliona panafaa hata ajenge vibanda vitatu? Japo alijisahau na mwenyewe na mwenzake watakaa wapi, lakini uwepo wa Mungu, furaha ya Mungu mbele za Bwana ilimfanya asahau kila kitu. Mpaka akajikuta yani hapa mahali hapa pa kushinda. Lakini angalia hapa kanisani. Kwa nini watu hawafurahii kukaa nyumbani mwa Bwana? Angalia hapo, unaweza kuchunguza vitu vingi, sio wote wako huko nje. Wengine walishachomoka. Ana vitu vingi kichwani. Kwa hivyo inamfanya hata utulivu mbele za Mungu hana. Yaani ana mambo 200 kidogo. Kwa mtu anakaa akili yote ipo huko, ipo huko, ipo huko. Ipo. Mtu kama huyu huwezi kukuta na shukrani ndani. Kwa sababu hata hajui saa ngapi Mungu amekutana naye, saa ngapi Mungu amemtendea. Ana vitu vingi ndani. Ana vitu vingi sana. Mimi toka nifanye huduma hii nimekutana na watu hao muwaone hivi wamebeba vitu vingi jamani. Na hata ukijaribu umshushe abaki kawaida hataki. Kwa hiyo wakati mwingine anasema kumbe Mungu ulifanya la maana kujificha. Kiburi kama huyu unamshushaje? Mtu ana vitu vyake vingi na unamuongoza, unamuelekeza kwamba sasa wewe ili haya yote yaishi inatakiwa pangua hivi vitu, pangua, pangua. Hebu baki tu na Mungu. Hebu anaona wewe ananipigia debe niwe mshirika. Kwa sababu sisi wenzake tunaona kwamba tangu tulipoacha vyote tukabaki na Mungu tuna amani tele. Unaona kabisa kinachomfanya huyu mtu asifurahie dunia, amekosa amani, ana mlundikano wa vitu. Mmoja ananiambia mchungaji niombee. Ehe, nipe ya kukuombea. Tarehe fulani nina jambo hili, tarehe fulani nina jambo hili, tarehe fulani nina jambo hili, nataka na niolewe. Yaani ana vitu vingi mpaka unafikiri sasa uombee lipi? Pangua hivi vitu kwanza, baki na Mungu ili akuonyeshe mwenzako ni nani. Yaani ana hiki, ana kile, ana hiki, ana kile, ana hiki, ana kile, ana hiki, nataka na mume. Hivi fikiria wewe umekuja hapa kanisani, umebeba maandazi yako pale nje unauza. Kule kwa darasa watoto umeweka juisi. Kama vyote hajafanya, maadamu bado naishi, anaweza kufanya saa yoyote. Kwa sababu maisha yetu ni fumbo. Bwana asifiwe sana. Hatujui kesho, hatujui kesho kutu. Hatujui baada ya masaa mawili. Kuna mazuri kutokea, kuna mabaya kutokea. Kwa hiyo madamu nipo saa hii, asante Mungu nipo. Bwana asifiwe sana. Ndo hapa nimesema shukrani inamshusha adui, inamuinua Mungu. Ukiwa na tabia ya kushukuru, Mungu anainuliwa. Adui aliyeshikilia shikilia vitu vyako, anapoona wewe unamshukuru baba yako, unamshukuru baba yako, unamshukuru baba yako, unakuta anahaibika, anashuka. Mungu anainuliwa. Atafanya hata yale ambayo hukutakiwa ufanyiwe kwa sababu ya shukrani yako, atakutendea. Twende Ufunuo 15 hapo hapo. Shukrani inamuinua Mungu, inamshusha adui. Ufunuo 15 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Tasoma. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo. Hii anaongelea dunia
iliyochangamana na moto,
iliyochangamana na moto,
na wale wenye kushinda, watokao kwa yule mnyama,
na wale wenye kushinda waliotoka kwa yule mnyama. Yani hao wamemshinda shetani, ndio tuko hapa duniani.
Wewe unasema haiwezekani kuishi bila dhambi, wenzako tunaweza. Mnyama anatawala. Unajua Biblia inasema shetani ni mungu wa nini? Wa huu ulimwengu. Analazimisha watu wamwabudu. Analazimisha watu wamtumikie. Anatawala yule mnyama. Lakini ndani ya dunia hii wako washindi. Yale ambayo wewe yanakushinda na kugaragaza, wenzako wanashinda asubuhi asubuhi tu. Wewe unagaragazwa na dhambi, wenzako asubuhi asubuhi tu watakatifu wanashinda ndani ya hii dunia. Ndio hapa anasema wale waliotoka kwenye ile dunia wamemshinda yule mnyama. Ehe, endelea.
Na sanamu yake
wameshinda na mambo yake. Sanamu, mwalimu wa asubuhi aliongelea sanamu, simu. Unakuwa mlevi wa vipicha picha vinavyotumwa humu. Yaani wewe bando lako ni kula yale sijui yani kuna vitu vinachekesha. Unatumiwa mtu anacheza cheza tu mwenyewe, na wewe unaliwa bando kwa kuangalia mtu anayejichezea mwenyewe. Unaliwa bando kwa kuangalia sijui mipira ya Ulaya, mipira ya, najua nyinyi hamfanyi, lakini ndo mambo watu wanafanya. Bwana asifiwe sana. Kama unafanya ndo ubadilika. Unaliwa bando lako kwa kumwangalia Diamond, sijui Zuchu na Diamond wameachana. Kumbe wenzako wamekuandikia pale Diamond na Zuchu waachana ili wale bando lako. Ukiingia kule ndani habari nyingine kabisa. Sasa hivi unaona tunaenda kwenye siasa, watakuletea kila siku picha za ajabu ajabu. Makonda na Lissu za nukana, za kamatana. Wanatafuta bando lako wewe, yani Lissu na Makonda zimejipiga mpaka unanunua unajiunga. Unaingia kule ndani, kumbe Makonda aliamrisha maaskari wakazuie nani maandamano. Unakuta bando ishaenda. Mama Samia ashindwa uchaguzi vibaya. Lazima ni unaweka bando, unaliwa sanamu. Wakati wenzako tunatumia kusoma neno, tunatumia kuweka nyimbo za kuabudu. Yaani unanikuta kausingizi katamu naburudika ndani ya Yesu. Wewe ukikaa unakocha manyaunyau, tunakocha mapakapaka, mambuzi mbuzi. Yaani muda wote uko hivi tu. Utafikiri unalipwa, unajua. Yaani utafikiri mwisho wa mwezi na wewe kuna mahali unaenda kuzichukua kwa kufanya fanya hivi. Kumbe unawaingizia wenzako, wewe unabaki maskini. Ndio sanamu. Wanasema walioshinda sanamu. Sisi tumezishinda sanamu. Tukiweka bando humu, nina hamu ya nyimbo. Nimesikia wimbo unaimba huku ndani, sasa nimekumbuka huu wimbo nikiusearch nitaupata. Kwa hiyo naweka 1000 yangu au 500 yangu, naandika. Labda unaimba liko lango moja wazi, naandika lango langu linakuja. Sema ndo huu hapa. Naanza kuburudika nao. Wewe unasema naweka bando niangalie matukio. Utakuwa na wewe mtu wa matukio. Kataa kuwa mtu wa matukio kwa jina la Yesu. Usiliwe bando kwa sababu ya matukio yanayoendelea duniani. Uyashinde matukio, shinda sanamu. Kuna sanamu simu, sanamu za kisasa. Lakini kuna sanamu nyingi hii dunia hii. Sanamu urembo. Mtu anakuta na masaa mengi kwenye kioo. Mdomo wake huo wanaujua ulivyo, lakini anaweza kaenda pale akafanya hivi. Akaurudisha hivi. Akacheka kidogo. Anajijua kabisa meno yake yameachana, lakini akacheka tena. Yaani anafikiri kama leo nitaamka nitakuta yameungana vizuri. Yakiachana ni yameachana. Bwana asifiwe sana. Ni sanamu. Mungu anaona umekaa kwenye sanamu ya kioo. Sasa wako wenzako wanashinda hivyo vitu kwenye kioo, yani wenzako kwenye kioo anaenda pale anaangalia hivi shati nimekola nimeweka sawa, huyu hana haja ya sijui nifanye fanyeje sijui nini nini. Yaani mimi nakwambia hivi, mtu kama ni mbaya kioo hakiwezi kukubadilisha. Kama ni mzuri kioo hakiwezi kukubadilisha. Na hakuna mbaya, kazi ya Mungu ni njema. Kazi ya Mungu kila alichokifanya alikiona kuwa ni chema. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujijue kwamba mimi ni chema. Ni kazi ya mikono ya Mungu. Unaliwa muda wako kwenye kioo. Hasa wanawake, vioo hivi. Ndio maana unakuta handbag zenu nyingi ni vioo. Huko ndani una kioo, una lipusi, sijui. Una hilo listika sijui. Una kichanuo, yaani utafikiri unahama, kumbe unaenda mjini na kurudi. Unatembea na dressing table la nini? Ukiokoka unatakiwa unajiamini, mimi ni chema, nimeumbwa na Mungu. Mungu alichokifanya alikiona kuwa ni chema. Mimi niko vizuri. Hata kama sijapita kwenye kioo, mimi niko sawa. Bwana asifiwe sana. Ni sanamu lazima zishinde.
Ni lazima tuzishinde sanamu. Ndo hapa anawataja, anasema walioshinda sanamu zake na kingine,
Na kwa hesabu ya jina lake,
na kwa hesabu na jina lake
walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo,
Walisimama kando kando ya hiyo bahari. Nini walifanya?
wenye vinubi
Walikuwa na vinubi mkononi mwao.
vya Mungu, nao wauimba wimbo wa Musa
Wanaimba wimbo wa Musa, manake wanashukuru Musa mtumishi wa Mungu, na wimbo wa mwana kondoo, wakisema
mtumwa wa Mungu, na wimbo wa mwana-kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako,
ni makuu na ya ajabu. Wanampa Mungu utukufu, wanampa Mungu shukrani. Ni makuu na ya ajabu matendo yake.
ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli
E Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa.
njia zako, ee mfalme wa mataifa. Amen.
Unaona, wana kinubi cha kumrudishia Mungu utukufu. Wanaimba wimbo wa Musa, wanaimba wimbo wa mwanakondoo. Maana yake ndani yao wamejawa shukrani. Unajua, kama una mtu wa kushukuru, wakati mwingine Mungu anakuletea nyimbo za shukrani moja kwa moja. Yaani unakuta tu wimbo unaimba. Mimi inanitokea sana. Nyimbo nyingi mimi na search baada ya kuona unaimba sana huko ndani. Kwa hiyo nalazimika kusearch kwenye bando na upata ili nijirithishe kabisa sasa. Yaani nijishibishe mpaka mwili wa nje. Unajua nyimbo ni kama chakula kwetu. Sawa. Yaani zinakuliwaza, zinakuleta karibu na Mungu, zinakusogeza karibu na Mungu. Sasa mimi kabla sina simu hizi nilikuwa zinaimba na mimi naamua kuimba. Saa hizi nikiona inaimba naenda kwenye WhatsApp na usearch unakuja. Unaona basi pale na yani kama nimepewa sahani la ubwabwa. Nafurahia. Nafurahia. Yaani hivyo. Kwa hiyo usikubali kukaa bila kumpa Mungu utukufu. Usikubali kinywa chako kikanungunika. Hawa walikuwa karibu kwenye bahari, lakini anasema wakiwa kwenye bahari wana vinubi vyao, wakaimba wimbo wa Mungu, wakaimba wimbo wa Musa mtumwa wake na wa mwana kondoo. Maanake wanamrudishia Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio nimesema sifa inamshusha shetani, inamuinua Mungu. Tumeona Ufunuo, tumeona Zaburi, tumeona Zaburi. Nimalize kwa pointi hii. Njia anayotumia shetani kuharibu shukrani. Zijue njia anazotumia shetani kuharibu shukrani. Shetani huwa anaharibu shukrani yako. Usiweze kumshukuru Mungu, ubaki mtu wa kunungunika au usishukuru kabisa. Uone kwamba mimi sistahili kumshukuru huyu Mungu, nimshukuru kwa lipi? Njia anazotumia adui kuharibu shukrani. Njia anayotumia adui kuharibu shukrani. Njia namba moja, andika, anamfanya mtu ajifananishe na wengine. Anakufanya ujifananishe na wengine. Ili mradi usimshukuru Mungu, anakuonyesha wengine. Angalia mama fulani, mwenzako anazaa bila operation. Angalia mama fulani, mwenzako ana watoto. Mnasali kanisa moja, lakini mwenzako anaona kila siku yeye anabariki watoto. Angalia mtu fulani, mwenzako anavyofanikiwa. Angalia mambo yake. Anakufananisha na wengine ili usiwe na moyo wa shukrani. Mungu anataka tujifunze kwa watu, si tujilinganishe na watu. Bwana asifiwe sana. Mungu hazuii wewe kujifunza kwa watu. Ndio maana akasema jifunzeni kwangu. Au muangalie wale kwenye Biblia anasema angalia mwenendo wa wale waliotutangulia, waliotembea katika Bwana. Wanatajwa kina Sara pale, wanawake wa zamani. Anasema ujifunze kwao, lakini anakataa wewe kujilinganisha. Sasa shetani atatumia njia hiyo kuharibu shukrani yako ndani, kukulinganisha. Angalia mama fulani, angalia baba fulani, angalia mwenzako, angalia mwenzako. Kwa hiyo ukishakuta unajilinganisha na watu, hutakaa umshukuru Mungu. Maana kila ukijilinganisha na yeye akulinganisha na wabovu, anakulinganisha na waliokupita, labda kimafanikio au kimaendeleo au kielimu au kwa kitu chochote, ndio anakulinganisha na hao. Yaani kila ukigeuka huko anakugonganisha wewe, kama unasali mbona ona mwenzako. Kila Jumapili anaingia na nguo mpya, wewe wapi? Wewe bado mzambi wewe. Kwa hiyo unajikuta moyo wa shukrani haukai ndani kabisa. Unakuwa kila siku mtu wa Hata upate bado atakushuhudia we bado. Si unamuona mwenzako leo ameshukuru kajenga nyumba. We Mungu amekufikisha. Kula tu unashindana naye mwenzako, umesikia tena yule ameokoka nyuma yako kajenga. Ah, sema huyu Mungu sasa, huyu Mungu ana upendeleo. Unaona, huwezi kuwa na moyo wa kumwambia Mungu asante kwa sababu anakupambanisha kwenye vitu ambavyo vinakushusha. Ukitumia njia hii huwezi kumshukuru Mungu hata siku moja. Ndio maana maisha, Biblia anasema kulizika, utakatifu ni kulizika. Anasema kulizika utawa na kulizika vyatosha, si ndio anavyosema? Yaani lazima ulizike ulivyo. Hata kama tunaabudu Mungu moja, tunasali mchungaji moja, ibada yetu moja, kila ubatizo mmoja, kila kitu kimoja, usijilinganishe na watu. Ukijilinganisha kuna mawili, kushindwa kushukuru au kuzama kabisa kiroho. Bwana asifiwe sana. Anataka ujifunze. Hata Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Si mjilinganishe na mimi. Ukijilinganisha na Paulo utaona wewe kama una Mungu. Mbona Paulo Biblia anasema mpaka kwa leso waliponya. Mbona mimi sione leso yangu ikipona? Utakuwa na kazi, unaenda kwa wagonjwa, unalazimisha leso yako ipone. Ukiona haiponi unasema mimi bado sina Mungu. Mbona Paulo alipona leso yake? Kwa hiyo utakuta una kazi ya kubandika watu. Unaombea watu, unajifutafuta, unamwekea, panauma. Unataka tu upate level ya Paulo. Hujui gharama aliyolipa Paulo. Hujui Paulo aliitwa kwa wito gani. Wengi kwa kujilinganisha hata imani yao imeshindwa kupanda. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mimi nakumbuka wakati siku ya kwanza mchungaji ananijaribu kuhubiri pale kanisani. Mungu alinitumia nilihubiri. Mzee wangu wa kanisa ambaye ndo nimemkuta pale. Yeye alifundisha asubuhi, mimi nikafundisha mchana. Tunamaliza anasema unajua mimi lile somo sikukaa nalo kwenye maombi. Nimeona mwenzangu umefanya vizuri sana. Unaona tayari anajihukumu. Nani wewe amekwambia kama ukufanya vizuri? Manake ndani amejilinganisha kwamba kwa nini sikuhubiri kama huyu. Wakati kila mtu ni kalama yake, wewe amekutumia vile ndo alitaka hivyo. Bwana asifiwe sana. Tayari akaanza kuniona mimi yani namzidi. Akaanza kuniogopa ujue. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kuniogopa na kweli nikamtangulia kufunguliwa huduma. Usijilinganishe. Adui atakachokifanya atakuonyesha, angalia wewe siku nyingi kuma upo kanisani. Unaona huyu anavyokuja moto huyu. Unaona huyu? Yaani kashakupita. Sasa anakuja moto kwenye huduma gani? Kwa sababu wote sisi ni mwili mmoja, si ndio? Wote tunajenga mwili mmoja. Sasa unajilinganisha. Kwa hiyo kuna maisha watu wanajifananisha. Ndio unaona mwanamke au mwanaume anamwambia mume wake au anamwambia mke wake, wewe si kama mke wa fulani. Mke wa fulani amemheshimu sana mume wake. Mke wa fulani sijui nini nini. Mke wa fulani ni mke wa fulani. Wewe mfanye wa kwako na yeye akuheshimu. Au wewe somo kama baba fulani. Baba fulani hajali sana watoto wake. Unajua baba fulani kila weekend anatoka na watoto wake. Mimi sijaona wewe unatoka na watoto wako. Utalazimisha huyu bwana aingie kwenye mikopo ili akulizishe wewe atoke na watoto wako. Kabisa nakwambia, wako watu wanaishi maisha si ya kwao kabisa kwa sababu tu ya kelele za mume wake au za mke wake. Anataka fanana na fulani. Uwe kama fulani, ufanye kama fulani. Yaani unamuingiza mwanaume kwenye pressure. Mwishoni anaona ubaya wa kuoa, sema bora hata nisingeoa. Anafikiri ndoa zote chungu kama ya kwake. Kumbe zingine wala haziko hivyo. Watu wanaishi wanaelewana. Wanalizika na mlenda na bamia, nyanya chungu kidogo, siku inaenda. Wewe unasema jana tu ilikuwa siku ya jana ndio ilikuwa siku ya mboga mboga. Leo hujaelewa kama leo ni weekend. Weekend natakiwa tule nyama. Kwa hiyo kwa sababu umeshafananishwa na jirani kwamba mimi nakuona wewe ni bora kuliko fulani. Unajua fulani anakula nyama daima. Unataka umlizishe mume wako, mke wako. Utaingia kwenye mambo mabaya, utaingia kwenye madeni. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndo kazi ya shetani. Ili usiwe na moyo wa shukrani, lazima atakuambia angalia wenzako wanavyoishi. Angalia wenzako wanavyokula. Angalia maisha fulani. Kwa hiyo hata kama Mungu amekupa ugali, hutashukuru kwa ugali. Unataka biriani. Madamu jana uliona biriani nyumba ya pili. Ndo wale waliniambia kwamba tunabandika sufuria, tunaweka maji, tunafanya mwiko kuku ili mpangaji wa pili ajue napika wali na kunguta vile viwaliwali vilivyobaki kwenye mwiko. Kumbe kainjika tu mimaji pale. Mwingine naye akasema Alikuwa anaongea mwenzake hatanii, anaongea ukweli. Anamwambia mfanyakazi wake kwamba jana tulikula kuku, leo tubadilishe, kanitafutie mboga fulani, samaki sijui sangala sijui sato. Sasa huyu naye amesikia yale maongezi ya mwenyeji wake na msichana wake wa kazi, akasema na mimi nitamkomesha. Akachukua simu pale, hana hata house girl. Anapiga mbele yake, anaongea na house girl hewa. Kwamba fulani, uko nyumbani umetoka? Niko nyumbani. Usio unatoka toka, nilishakukataza kutoka toka. Angalia kwenye friji kama yule kuku yupo. Kumbe hata kuku hana, ilo friji hana, mfanyakazi hana, kaweka tu simu hivi ili kumtisha huyu. Si kweli, manake ukiishi kwa kujilinganisha, hutamshukuru Mungu wa maisha ulionayo. Ukiishi wewe, hatua yoyote unayoenda utamwambia Mungu asante. Kila hatua moja utajua hapa nimesogea, Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Kwa kazi ya shetani namba moja, atakufanya wewe ili ukose shukrani, kukulinganisha na wengine. Angalia kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Korinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 12. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 12.
Biblia inasema, kwa kuwa hatukuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao,
Sisi hatukujisubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe,
wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao,
wala hatukutaka kujilinganisha nao,
bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao,
bali wao wenyewe walijipima nafsi zao ndani Na nafsi zao
na nafsi zao. Nitarudia.
Pasome vizuri.
Kwa kuwa hatukuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao
Kwa kuwa hatukuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe,
wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao,
wala sisi hatukutaka tulingane nao, hatukujilinganisha nao,
bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao,
bali wao wenyewe walijipima kwa nafsi zao na nafsi zao,
na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao,
walijilinganisha nafsi zao na nafsi zao wenyewe, Hawana akili.
hawana akili.
Sasa wewe unakubali usiwe na akili? Unaona silaha anayotumia shetani, eh? Ili usimshukuru Mungu atakulinganisha na maisha wengine. Atakwambia mwangalie fulani. Sasa ili uwe na moyo wa shukrani, rizika ulivyo. Rizika na maisha ulionayo. Ukirizika na maisha yako, kila siku utakuwa na neno la shukrani kwa Mungu. Kwa sababu utajua hatua ambazo Mungu anakupitisha. Utaelewa kabisa hapa nasogea. Bwana asifiwe sana. Utajua kabisa nilikotoka nilikuwa siwezi kufanya hiki. Nilikotoka sikuwa hivi. Nilikotoka sikuwa na hiki. Nilikotoka. Kwa hiyo utajikuta una moyo wa shukrani. Shetani atakupambanisha na wenye magorofa hali wewe huna gorofa. Kwa hiyo utasema Mungu kama kweli yuko na mimi, si anipe gorofa basi na mimi. Atakupambanisha na wenye magari makubwa ya gharama ili uone kwamba Mungu hajafanya. Kama amefanya, mbona mimi natembea kwa miguu bado? Si anipe na mimi gari kubwa. Kwa hiyo utajikuta huna shukrani, wakati ulikotoka ulikuwa huwezi hata kula milo mitatu, ulikuwa na milo miwili au ule mmoja wa katikati ya siku unaigawa kati ya asubuhi na jioni, unakula kwenye saa 9 pale au saa 10, ili ikipigwa hiyo ya saa 10 mpaka kesho. Saa hizi una uwezo wa kwenda milo mitatu. Au atakupambanisha na wenye nyumba akufanye wewe usimshukuru Mungu hata kwa kupanga. Wakati Mungu ni mwaminifu, unapanga, unalipa kodi. Mwaka unaisha, hudaiwi kodi, unalipa kwa wakati, hata kama kwa kuchelewa, lakini unalipa. Wako wenzako wanalala stendi, wako wenzako wamefadhiliwa na majengo mabovu. Ndio anaona jengo lake libovu, anadhani nilindie hili. Unakaa pale. Kwa hiyo wewe akikulinganisha na wenye nyumba, hutashukuru kwamba Mungu, sina nyumba lakini umekuwa mwaminifu, nalipa kodi, napata hela, nalipa kodi. Kwa hiyo nakushukuru hata kwa kodi ninazolipa, maana ungeweza kuninyima kodi ningezalilika. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndo kazi ya shetani, atakupamba. Unaona hao wanachosema, sisi hatukulinganisha na wale wanaojisifu. Yaani palikuwa na watu wanajiinua, lakini wao hao akina Paulo hawakujilinganisha nao. Sema acha na masifa yao, sisi tunabaki na Mungu wetu. Acha na majivuno yao, acha na nafsi zao zilizoinuka, sisi tunamuinua Mungu wetu.
Ndio anasema hatukulinganishwa, hatukujilinganisha nao na hao wanaojisifu. Kwa nini? Anamaliza kusema kwa sababu hawa hawana akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mtu yoyote anayependa kumshukuru Mungu, usiangalie mwingine anaishi. Shukuru Mungu vile ulivyo. Amina. Shukuru Mungu vile ulivyo. Naweza hiki kwa hiki ninachoweza, Mungu asante. Shukuru Mungu hata tu basi kuwa na mikono, kuwa na miguu. Kwa sababu mwenzako hana hiyo mikono. Wewe una mikono, unafanya kazi zako mwenyewe. Unashika watoto wako mwenyewe. Mwenzako analetewa mtoto. Niliwahi kuona mama moja hana mikono yote miwili. Kwa hiyo akitaka kunyonyesha mtu anasogeza mtoto. Au yeye alale asogee karibu na mwanae. Hivyo hivyo kutoa ni kutoa tu hivyo. Mkono wote hana na ana mtoto. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe una mikono yote miwili, unashika watoto wako, unaogesha maji, unawalisha, unafanya hivi. Kwa hiyo ukijua sana neno shukrani lina nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Usipojua nguvu ya shukrani, shetani atakupambanisha na vitu vikubwa. Utajikuta kila siku ni mtu wa kunungunika tu. Tena mimi mwanangu hana akili kama watoto fulani. Watoto fulani wanafanya vizuri kweli. Unaanza kuwanungunikia watoto wako mpaka unamkufuru Mungu. Shukuru basi hata kwa kuwa na mtoto. Bwana asifiwe sana. Wewe unanungunika hawana elimu, hawana akili ya kufanya vizuri shuleni. Hujui Mungu amewabebesha nini. Wanaweza kawa wamekosa za darasani, wana za maisha. Watakuja kuwa na maisha mazuri hata kama darasani wanafanya vibaya. Akasema yani mwanangu jinga kabisa hii. Sijui kachukua wapi, sijui ukoo wa mama wewe. Sijui ndo kwa wajomba zako huko ndo walivyo. Wako watu wanaongea hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtoto mmoja mimi nilipopata hizo habari nilimsifu. Akawa anarudi na matokeo yake ya shule. Sasa amekosa zote. Wamefanya ile test ya majaribio, amekosa zote. Na yule mwalimu amemtandika kosa zote hapa chini, amemwekea 0 0 0. Yenyewe kalipopewa kakaanza kushangilia 100 kwa 100, 100 kwa 100, 100 kwa 100. Yaani kanaona ile mwalimu alivyoichora chora pale misufuri ile, anaona hiyo ni 100 kwa 100 hiyo. Haangalii kosa zilizotandikwa pale. Kwa hiyo kanarudi 100 kwa 100, kakafika nyumbani, kanashangilia. Baba 100 kwa 100. Baba yake alipochuka, wewe mbona umepata mayai? Akasema, mwalimu kanipa na mayai. Kanipa na mayai. Akataki kukiri udhaifu wala ubaya ulioko mle. Kwa hiyo akaamua kwenda jikoni kwa mama yake. Mama, mwalimu kanipa 100 kwa 100 na mayai. Bwana asifiwe sana. Sasa mama yake anaona sasa, mwanangu hapo umekosa. Unaona mama ndo anakuja anavunja moyo wa mtoto. Mtoto wakati mwingine wana imani kubwa sana kuliko hata sisi wazazi. Na vile anavyokiri unakuta baadaye ndivyo itakavyokuwa. Haleluya kanisa. Sisi unakuta tunaongea vibaya, una akili anakushindwa fulani. Na laumu, unaona kama yani huna watoto kwa sababu tu amefanya vibaya darasani, basi yani unaona hata thamani ya mtoto hamna. Wewe mtoto si afanye vizuri, mtoto ni baraka. Anafanya vizuri, afanye vizuri. Kitendo cha kwamba nina mtoto ni baraka, ni zawadi nimepewa. Bwana asifiwe sana. Lazima uipokee kwa shukrani. Aya ya darasani anafanya vizuri ni ziada. Kwani wakina Yusufu walimiliki maisha makubwa, waliongoza watu, walikaa darasa la wapi? Biblia inaonyesha aliuzwa utumwani bado mdogo. Amekuwa kwenye house boy, baadaye jela, toka jela waziri mkuu. Bwana asifiwe sana. Musa alikuwa house boy kwa nani yule? Yesu anachunga ming'ombe yake. Lakini katolewa mapolini moja kwa moja kuwa kiongozi wa taifa la Israeli na kuliongoza jangwani. Daudi ndio alikuwa anasusiwa ving'ombe vichache vya mzee Yese. Katoka kule moja kwa moja mfalme wa Israeli. Sasa si unakuta mtu mpaka anaona kama sina mtoto. Eti kwa sababu tu darasani afanye, yani mimi nimehesabu sina kitu. Bwana asifiwe sana.
Mwambie mwenzako usifanye hivyo. Shukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtoto. Kwa hiyo adui atakulinganisha. Pointi ya kwanza nasema hapa, nimesema njia anayotumia adui kuharibu shukrani ni kukulinganisha na wengine, kukulinganisha na wengine. Twende namba 2. Njia gani adui anatumia kuharibu shukrani? Njia anayotumia kuharibu shukrani namba 2, anakufanya uone mabaya tu na sio mema aliyokutendea Mungu. Yaani atakuonyesha mabaya tu. Mabaya tu. Mabaya tu. Kikaa hivyo anakuonyesha ubaya tu, kwamba ona hiki, ona kile, ona unaumwa, ona watoto wanaumwa, ona huna hela, ona huna kazi nzuri, ona umefukuzwa kazi. Yaani atakuonyesha vibaya vibaya tu. Atakuonyesha mabaya mabaya tu. Hapa nimeweka Luka 16 mstari wa 10 mpaka wa 12. Luka mtakatifu sura ile ya 16. Njia anayotumia kukuonyesha mabaya, anakufanya uone mabaya tu. Luka 16 10 mpaka 12, nisomee hapo.
Tasoma. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana,
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana,
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Huyo ni mwaminifu kuliko kwa makubwa pia.
Na aliye dhalimu katika lililo dogo,
Na aliye dhalimu katika lililo dogo,
huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Huyo ni dhalimu kwa makubwa pia.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika
Ishia hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Point yangu ni kwamba usiposhukuru kile kidogo ambacho unacho, hata ukipewa kikubwa utashukuru. Ndio maana shetani atakachofanya, unaona kama saizi mimi juzi mama mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, Mungu amenipa ujumbe wako. Sina sema sasa wamama mnifuate mniletee ujumbe, huwa na upima kwenye Biblia. Maana mnaweza mkaota ndoto, maana kuna waota ndoto hapa. Akaniambia, mchungaji, nina ujumbe wako. Mungu ameniambia juzi tu. Nikamwambia sawa, niko tayari kuupokea. Akaniambia Mungu anasema usiyatazame haya, mtazame yeye. Unajua kwa nini nilijua ni Mungu? Kwa sababu nyuma yake nilitoka, yani ndani yangu ni kama niliongea manunguniko mbele za Mungu. Na baadaye nilijua hiki nilichokifanya ni kibaya. Bwana asifiwe sana. Haraka sana nikaingia kutubu. Nilinungunika kwa lipi? Nilinungunika kwa swala la ujenzi. Bwana asifiwe sana. Nimwambia Mungu, wewe ndio uliniahidi tujenge. Mbona umenyamaza? Tunaomba upo kimya. Tunafanya hivi uko kimya. Nikaongea vitu vizito sana. Nikasema sasa unaona unachofanya. Afu baadaye sisi tunaingia pabaya, unaanza tena kutuadhibu. Basi hata uongee, basi hata ufanye hivi. Wakati anaongea mara nyingi tu tukiongea kwenye maombi anatuonyesha tumejenga. Lakini hayo yote sikuona, nikabaki tu hapa nanungunika. Nanungunika. Kwa hiyo yeye hakunirudia mimi mwenyewe kuniambia, akamtumia mama. Kwa hiyo aliponiambia moja kwa moja ndani yangu nikashuhudia yale niliyonungunika juzi. Bwana asifiwe sana. Niliongea parefu, yani nipo kwenye maombi hapo, lakini ni kama namlaumu, mbona umekaa kimya wakati wewe ndio uliambia tujenge? Kumbe mbele za Mungu hataki hivyo. Sasa ujumbe uliokuja akasema Mungu anasema usiyatazame haya. Unaona eh? Usiangalie hayo unayoyasema. Wewe unatakiwa ni weka imani yako kwangu. Jenga imani, shukrani yako, nishukuru. Nishukuru hata unaabudu basi, si ndio? Tunakaa hapa hatulowi. Nishukuru hata nimetoa ile eneo utumie. Wako wenzako wanaabudu chini ya mti, jua la kwao, mvua ya kwao. Wako wenzako wamefukuzwa. Mimi nimezuia unaabudu hapo. Yaani aliponiambia kwamba Mungu anasema usiyatazame hayo, nikajua kabisa ni Mungu kwa sababu nimetoka kunungunika naye juzi. Unaona eh? Na mwenyewe naona kwamba niko sahihi kwamba sinanungunikia jengo lake, hataki unungunike. Jengo lake lako la kwenu. Kwani nitakaa mimi huko? Wewe hapa saa hizi kakaa Mungu, si tumekaa sisi. Yeye anatusikia tu kutokea kwenye madhabahu. Kwa hiyo Tunatakiwa kumbe hata katika hali hii tunatakiwa bado tuwe na shukrani kwamba pamoja na hatujengi, lakini hata tunakusanya hela. Lakini hata tuna uwanja basi, si ndio? Wako wenzetu hawana uwanja. Sisi hata tunaweza tukatoka na mabati yetu. Bwana asifiwe sana. Haya, wengine wanao sawa na wamepewa, lakini ni nje ya mji. Sisi hatua mbili tu hapo. Kwa gharama kubwa. Hata ukiuliza ile hela tumepata wapi, ni njia za Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye nikaona ni kweli sitakiwi kuangalia tunayepitia, natakiwa kumwangalia yeye aliyeniambia tujenge na kumshukuru Mungu na kushukuru kwa sababu tunaenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hapa anasema njia anayotumia kukuonyesha mabaya tu. Kwa hiyo akawa ananionyesha, angalia jengo hili limekatika, hili linaenda kukuangukia hili. Naomba angalia ubati na ukuta zilivyoachana. Yaani ni mabaya tu. Siku hiyo nanungunika. Angalia bati zimetoboka. Alafu akaanza kunikumbusha, angalia ishara ulizofanya, Mungu alizofanya. Jamaa shinda kukufanyia ishara. Yaani hivyo. Mimi mwenyewe nikaelewa hapa nimeyakanyaga. Bwana asifiwe sana. Adui ndo alivyo, anakutandamisha mabaya wakati kuna mema mengi ujue Mungu amefanya, si ndio? Neema ya ongezeko la watu, mema tunakaa kwenye viti, mema hapa amekataza yule jamaa achukui kodi yoyote hapa. Muda tulilipa sijui miaka mingapi, akamwambia hakuna kuchukua kodi yako. Mema hata tumechanga changa kwa umaskini wetu, kwa hali yetu sisi sio maskini kwa jina la Yesu. Kwa hali yetu tumechanga changa mpaka tumenunua kiwanja. Ni mema ya Mungu, si ndio? Wapo waliosema mimi naomba siku ile maroho yanaongea, hatutaki wapate kiwanja. Lakini katikati ya eneo la kwao hilo linaloitwa Vijibweni tutajenga madhabahu, maana tayari tuna uwanja wetu. Kwa hiyo unakuta anakusahaulisha yale mazuri yote, anakuonyesha mabaya tu. Hiyo ndo kazi ya adui, kuharibu shukrani ili usiwe na moyo wa shukrani. Atakwambia tuangalia mwanao, angalia anavyolewa. Ndio muombaji wewe, unaenda kanisani, angalia mwanao kitu mlevi. Sasa si bora achana tu na huyo Mungu. Kama kweli anakusikia, si amponye huyu mlevi. Yesu amesema atakuokoa na nyumba yako. Yaani unakuta shetani anakushuhudia kabisa. Si amesema nitakuokoa na nyumba yako. Mbona hamuokoe? Kwani huyu hatoki kwenye nyumba yako? Hasa kila siku kanisani, angalia mwaka wangapi huzai. Unaona wenzako wanashukuru watoto, wanaweka wakfu watoto, wewe huzai. Achana na huyo Mungu. Yaani mabaya tu. Kwa hiyo ukikaa unakuta unajadili halmashauri yako na yenyewe kama haina Mungu inaanza kuyajadili yale kweli lakini. Kweli lakini. Mwisho unatoka hapa tusimame tushukuru. Ndio unakuta mtu tushukuru anaenda bafuni, si anaenda bafuni, hataki kushukuru. Ataenda kula sasa anazuga zuga tu. Nashukuru kwa lipi? Ngoja tu mpaka waanze maombi, naenda niombewe, pengine maombi ya leo yanaweza kufungua milango. Yaani haamini kama milango ilishafunguka. Moyoni. Shukrani lazima itoke moyoni. Shukrani lazima itoke moyoni. Nashukuruje? Lazima moyo wako, hili nilishaliongelea, sitakaa hapa. Lazima shukrani unayeshukuru, si kusimama. Nimeshakusema kuna watu wanasimama hapa, wanafanya vizuri sana, lakini unakuta moyo wake haujaambatana na Mungu. Ukisimama hapa alafu na moyo wako umeambatana na Mungu, ni good, ni nzuri sana. Lakini unasimama hapa, Mungu mwenyewe umempiga teke, wala Mungu anahesabu kwamba hujashukuru. Shukrani inatoka moyoni mwako. Namba 2, shukrani, andika namba 2. Shukrani inatoka kinywani mwako. Lazima mdomo wako utamke, utangaze ukuu wa Mungu, utangaze. So mtu mwingine anasema nashukuru moyoni moyoni. Kwa mfano unamwambia Mungu ngoja tumshukuru Mungu. Yeye toka linuna. Unamuuliza mbona sijaona ukishukuru? Sasa nilikuwa nashukuru moyoni moyoni. Mungu yeye hata moyoni anasikia. Si kweli. Shukrani, wote walioshukuru walitangaza. Kinywa lazima kinene. Ndio unaona Biblia inasema nitatangaza matendo yako, nitatangaza ukuu wako, nitashuhudia. Kinywa hiki lazima kiongee yale ambayo Mungu amefanya. Lazima uongee. Ndio alichofanya yule mama Msamaria. Alienda kuongea, nimemwona yule aliyeniambia mambo yangu, njooni na nyinyi muone. Alitangaza ukuu wa Yesu.
Ndio walivyofanya wana wa Israeli baada ya kuvuka ng'ambo ya pili ya mto. Dadao yule Miriam akaanzisha sifa, akatangaza kuwa, akasema farasi na mpanda farasi umewatia kwenye maji. Lazima kinywa kiseme, usiseme na shukuru moyoni moyoni. Shukrani wote walioshukuru waliongea. Unaona wale walioponywa na Yesu, anawaambia msimwambie mtu, lakini wao wakaenda kuongea, nimepona jamani. Nimekutana hata yule kijana ambaye wazazi wake waliulizwa, huyu mtoto wenu ndo mlizaa kipofu? Walishindwa kumpa Mungu tukufu, lakini yeye mwenyewe aliongea, mimi ninachojua nilikuwa sioni, sasa ninaona. Alitangaza, alisema. Mungu akikufanyia kitu lazima utangaze, umshukuru kwa kushuhudia kwa kinywa chako. Mungu amefanya hiki. Jamani, Mungu amenipa huyu mtoto. Jamani, Mungu amenifanya nimeoa. Jamani, Mungu amenipa ndoa nzuri. Jamani, Mungu amenifanya mume wangu ameokoka. Jamani, yani lazima usimulie. So unakaa wengine wanatendewa na Mungu ni viburi hata kuongea. Yaani ana shuhuda nyingi kweli Mungu kamfanyia, yuko kimya anasubiri gari. Yaani anahesabia ndani kwa ndani, hilo umefanya. Hilo yani ni majeuri, hilo umefanya. Yaani lina kitu chake linataka, fanya na kile. Fanya na hichi, sipofanya na hichi, sifanyi, siongei. Lazima kinywa cha mtu aliyetendewa kilichojaa shukrani kinaongea. Huoni aibu kuongea makuu ya Mungu. Huoni aibu kusimulia. Utaita hata watoto wako, jamani, hebu ngoja niwasimulie huyu Mungu. Jamani, Mungu wa ajabu. Si nimeenda huko nimekutana na mtu miguu haiwezi. Yaani nilivyobandika mikono pale pale. Pale pale. Katembea jamani. Unaona eh? Unaongea. Jamani huyu Mungu, jamani. Sasa mtu anakuta ishara na maajabu anaziona, lakini ni kimya. Anakuambia mimi mifungo yangu ile ndio inafanya Mungu afanye haya. Wewe wako wenzako wanafunga na Mungu afanye. Unaona ukakata tukavu na ukatoka pepo mkabishana, toka sitoki. Toka kwa jina la Yesu. Na yeye anamwambia toka wewe kwa jina la Yesu. Ukiona vitu vinafanyika ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Sawa mchungaji. Nikitaka kujiunga na hii huduma yenu masharti yakoje? Nikamwambia kujiungaje yani unataka uwe mshirika? Anasema mimi tayari nimefungua huduma mahala, lakini nataka nitumie nembo yenu. Nikamuuliza kwani babako nani? Ambako umetokea ambako ukafungua ile? Sema ni story ndefu. Wewe elewa tu story ndefu. Story ndefu wapi? Lishaasi. Kwa hiyo nataka tu nikapate nembo nibandike pale. Nikamwambia kama story ndefu na kujiunga na hiyo huduma ni story ndefu. Wewe kwako si ndefu na ya kujiunga na hiyo huduma ni story ndefu. Niambie kama basi babako muovu umemkimbia kwa sababu muovu. Si niambie ili nikusaidie. Nisije nikakusaidia kumbe nashiriki uovu wako. Wewe umetenda. Unaomba nimetoka kule kwa sababu baba yangu wa kiroho kakengeuka labda. Au kafanya vitu au ana huduma hii ya ukombozi. Ukomboa nyayo za watu. Nimeona hii sio, nimeamua nirudi kwenye. Lakini unasema ni story ndefu. Maana pengine unakuta mtu kafukuzwa kwa uzinzi, kiburi, anasema naenda kuanzisha kwa. Niliona kwa baba kule kijana mmoja kafukuzwa kwa uzinzi, anatangaza mitaani na afungua huduma. Yaani kafukuzwa kwa uzinzi, kanatangaza mitaani, nafungua huduma. Yaani anafungua kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu akikutendea lazima utangaze makuu yake aliyekutendea. Namba 3, nashukuruje, namshukuruje Mungu? Nisema namba 1 kwa kinywa chako. Namba 1 nimesema inatoka moyoni. Namba 2 lazima kinywa chako kiongee. Namba 3 unashukuru kwa sadaka. Kwa sadaka lazima utoe sadaka. Hiyo utaona Zaburi ya 50 mstari wa 14 anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtolee Mungu, kutoa ni sadaka. Tategemea sadaka gani umeguswa kutoa. Lakini namba 3 lazima ushukuru kwa sadaka. Tuangalie Mathayo 8 3 mpaka 4 pale. Nipo kwenye namba 3. Nashukuruje? Unashukuru kwa sadaka. Kwa sadaka. Kule juu mawili yale sijaweka maana yanagusa maandiko mengi. Namba 3 nimeweka andiko mawili, Zaburi ya 50 nimeweka na Mathayo 8:3 mpaka Mathayo 8:3 mpaka 4.
Biblia inasema Yesu akanyosha mkono.
Yesu akanyosha mkono wake akamgusa, akasema, Nataka takasika.
akamgusa, akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Mara ukoma wake ulipotakasika.
Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia.
Yesu anamwambia yule aliyeponywa,
angalia usimwambie mtu.
Angalia usimwambie mtu.
Ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani.
Nenda kajionyeshe kwa makuhani, Ukatoe sadaka.
ukaitoe sadaka.
Huyu ni Yesu anamwelekeza huyu aliyetendewa. Akafanyaje? Akatoe sadaka. Kwa hiyo shukrani, tunamshukuru Mungu wakati mwingine kwa sadaka. Baada ya kutendewa, nenda kamshukuru Mungu kwa sadaka. Huyu ni Yesu mwenyewe anaelekeza. Maana wengi wanasema, wapi wamesema tutoe sadaka ya shukrani? Wapi? Hapa Yesu huyu anatuonyesha. Anamponya mtu, anamwambia nenda kwa mchungaji wako, kamwambie kwamba umeponywa na Mungu. Alafu katoe sadaka. Unaona hapo eh? Haleluya kanisa. Kwa sadaka. Namba 4 mwisho. Hii ndio mwisho, tunaingia kwenye maombi. Usihesabu gharama kukaa nyumbani mwa Mungu. Gharama kukaa huko nje huko. Nyumbani mwa Mungu ni faida tupu. Namba 4. Namshukuruje Mungu? Namshukuru Mungu kwa sherehe. Fanya sherehe kwamba Mungu ametuvusha mwaka huu. Alika marafiki wawili watatu pale nyumbani waliookoka. Alika ndugu jamaa, Bwana tuna sadaka ya shukrani hapa. Tunamshukuru Mungu, familia nzima tumemaliza mwaka. Tumevuka mwaka salama. Una soda pale, una ugali, chipsi, mayai, chipsi kuku. Saa hizi najua zinawauma nikitaja hivi mnaumia. Chipsi kuku, chipsi mayai, chakula kizuri umeandaa pale. Sadaka ya shukrani, unafanya kasherehe. Bwana asifiwe sana. Hata hapa tutafanya sherehe ya kufikisha miaka fulani ya huduma. Kula, kunywa, kufurahi, si ndio? Kuimba. Siku hiyo kwaya zote ziimbe, za watoto, ya ngaza, ya vijana, tena ingependeza tuwe kule. Ya wamama, mwimbaji binafsi, hata we una wimbo, una tenzi yako, we njoo imba tenzi. Hivyo, yani kila mtu aimbe, tumefikisha miaka fulani ya huduma. Si nzuri eh? Ndio Biblia inapoonyesha shukuru kwa sherehe. Kwa sherehe, fanya sherehe, waite wawili watatu, watu wa karibu, au mwalike mshirika mwenzako kanisani. Bwana njoo, nina sadaka yangu ya shukrani, nina kasherehe kadogo pale. Umefanyaje? Mwanangu ametimiza miaka 2. Mwanangu amefikisha miaka 10. Sasa unakuta mtu anafanya, ananunua keki, anaviita vitoto pale vinaimbilia, sawa, nikasherehe, lakini ni watoto watoto tu. Alika watu wazima, ugali upikwe. Pana sherehe gani hapa? Huyu amefikisha miaka 10. Mungu amemtetea, saizi ana miaka 10. Mungu amemtetea, saizi anaingia mwaka wa 18. Mungu amemjalia mwanangu, sasa nimekuza tayari. Ni kijana miaka 20 tayari. Najivunia nimekuza, Mungu amenisaidia, nimemkuza. Unaona, kasherehe kadogo si dhambi, ipo kibiblia kabisa. Angalia Mathayo. Angalia Mathayo 8. So Mathayo. Mathayo. Mathayo 8 mstari wa 4. Hapana, sio Mathayo. Hiyo ni Luka. Luka 15 mstari wa 8 mpaka wa 9. Luka 15. Luka 15 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Biblia inasema au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10
Au kuna mwanamke yupi Ana shilingi 10, akipoteza moja,
akipotewa na moja, asiyewasha taa na kuifagia nyumba,
atawasha taa, ataitafuta ile moja iliyopotea na kuifagia nyumba yote, anatafuta ile moja iliyopotea,
na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Atatafuta kwa bidii mpaka ione.
Na akisha kuiona, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Akisha kuiona, atawaita rafiki zake na majirani zake, atawaambia, fanyeni sherehe pamoja na mimi, nimepata tena kile nilichokuwa nimepoteza. Unaona eh? Huyu alipoteza shilingi. Lakini inawezekana wewe ulipoteza afya. Mungu amekuponya, umepata afya tena. Inawezekana wewe ulipoteza kitu fulani, ulipoteza ajira, umerudi. Tumeona mtu ameshukuru hapa, amesema nimerudishwa kazini, si ndio? Fanya sherehe ya kumshukuru Mungu. Sio lazima uchinje ng'ombe na makilo ya nyama. Unaweza ukafanya visoda viwili vitatu, vijuisi, kawali pale, ukaita watu wawili watatu, jamani mwenzenu nilipoteza kazi, nimerudishwa tena kwenye nafasi yangu ya kazi. Hebu mfurahi na mimi, tumfurahie huyo Mungu, nimerudishwa kazini. Sasa mtu anarudishwa kazini, anaenda kushukuru baa, kaa kule na maserengeti. Hao wanashukuru na waovu. Mungu anataka ita wenzako uliosaidia nao kutafuta. Kutafuta ni kuomba, ulioomba nao, uliowashirikisha. Jamani, kuna moja mbili linaendelea kwangu, mniombee. Unapokuja kutendewa, waalike, fanya kasherehe kadogo. Angalia Luka 15 hiyo hiyo, tusome mstari ule wa 23 na 24. Hapo ndo mwisho nimaliza somo langu. Nilitaka nimalize.
Tasoma. Mleteni ndama yule aliyenona,
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa ameonekana.
Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kusherekea. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa kusherekea. Unaona huyo anaagiza ndama iletwe, marafiki waletwe, kwa sababu mwanangu alikuwa mwenye dhambi, sasa ameokoka. Unajua tushukuru wanapookoka ndugu zetu. Wachache sana wanashukuru kwa sherehe, wengi mnaishia kusimama hapo. Namshukuru Mungu mwenzangu ameokoka. Chinja jogoo, kwa sababu wenzako walimkamata kwa makafara makubwa. Wewe Mungu amekusaidia, ameokoka, amepatikana, amerudi kwa Mungu wake. Chinja mbuzi, nunua hata kilo 2 za nyama, pika kapilao pale kazuri, hata kama una nyama, kapilao kama chumbali tu, kamejaa machumbali machumbali. Si pilao. Tunakuja pale tunafurahi. Nini sherehe? Watu watauliza pana sherehe gani? Mume wake ameokoka. Wapuuzi watasema, yani mtu kaokoka na wanafanya sherehe. Wao wenyewe wanafanya sherehe za ajabu kweli. Siku hizo watu wazima wana birthday. Mimi sijawahi kuona ukengeufu huu wa mwisho. Yaani mtu ana ndevu ana birthday yake. Vitu vya mashariki huku tunavileta. Mimi nimeongezeka mwaka, nitasimama hapo. Mungu nakushukuru. Bora basi nifanye sherehe na watakatifu wa Mungu kwamba mfurahi pamoja nami. Mungu ameniongezea mwaka mwingine. Lakini unakuta mtu ana birthday la kumwagiana ndoo za maji. Wanakimbizana, hey, wewe umezaliwa leo, anakuwa kituko. Hiyo ndo dunia, ina vitu vyake vya ajabu na wanavifanyia videdea kweli. Kumbe sisi Mungu anataka tufanye sherehe ya kumshukuru Mungu pamoja na wenzetu, tufanye na kasherehe. Huyu aliagiza mpaka ndama. Kwa nini? Huyu baba alipoteza mtoto wake. Mtoto wake alienda nchi ya mbali akatanga. Mmesoma habari za mwana mpotevu. Aliporudi yeye akumhukumu, kwa nini ulikimbia na hela zangu? Kwa nini uliondoka na mali zangu? Madamu amemwona tena, akasema huyu ni Mungu amenirudishia mwanangu. Kwa hiyo leteni ndama, leteni vazi nzuri, majirani mlionisaidia kutafuta kuomba, hebu mje, mwanangu alipotea amepatikana tena. Simama kwa miguu yako. Nimemaliza somo langu. Nawezaje kumshukuru Mungu? Nimekwambia kwa shukrani inatoka moyoni, lakini kinywani, lakini kwa sadaka, lakini kwa sherehe pia.